Ndugu zangu, namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye ametuwezesha tena tumekusanyika kwa siku ya leo pamoja ili kuja kula pamoja chakula hiki cha kiroho. Na pia namshukuru mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100 ambaye amekuja akatupatia ukweli, tukaanza kubadilika, tukaanza kuwa kama gisi tulivyo kwa wakati huu, maana tulikuwa tumedumbukia kweli kweli katika uongo ambao wazungu na damu mchanganyiko pamoja na Waarabu wamekuja kutuingiza. Lakini ni kwa sababu ya huruma na upendo na neema ya hali ya juu ya Luba Muumba kwamba tupate urejesho tena, urejesho wetu. Kwa hiyo tumerudi tena kwenye nafasi yetu kutokana na ukweli, na inawezekana kweli kweli kuna wengine ambao ni mara ya kwanza kusikia, lakini ni vizuri zaidi sana wakati wowote ule kuchunguza, kuchunguza kila mara, kuchunguza, kuchunguza haya tunayoyaongea na yale ambayo tuliwahi kufunzwa na ambayo yanaendelea kufunzwa wengine huko waliko. Tunaangalia ukweli uko wapi, maana tumepewa akili, tumepewa busara ya kuangalia kile ambacho ni kizuri na kile ambacho si kizuri. Kwa hiyo sio jambo la kusikia tu, kwa sababu dada amesema kwamba huu ni ukweli, aidha kwa sababu kaka yangu amesema kwamba huu ni ukweli, basi na mimi pia nakubali. No, no, no. Katika ukweli huu hakuna mambo kwa sababu nimeambiwa na fulani na kuja. Hapa ni kila mtu anachunguza kwanza, yeye binafsi anachunguza, anaangalia, anaridhika, anasema yes, huu ni ukweli, nitafuata ukweli. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu, sio kipindi kile ambacho tumekuja tena kuambiwa kwamba Yesu alikuja, alikufa kwa ajili ya dunia yote mzima, Mungu yuko mbinguni. Hayo mambo yote yamekwisha. Ni muda sasa wa kutafakari na kuingia katika ukweli wenyewe. Siku ya leo, kama gisi mnavyojua ndugu zangu, tuko katika mafundisho ya namna gani watu wanaweza wakamudu waweza kudumu katika ndoa zao. Na kwa siku ya leo ni tema nyingine ambayo niliwaambia kwamba nitaitoa neno likiruhusu, na ni kweli ni tema ambayo tutaiongelea. Tema yenyewe kwa wale ambao wanapenda tema inahusu maumbo ya mwanamke. Maumbo ya mwanamke, yaani ni kupenda kuonyesha kwamba katika mafundisho haya tutaenda kuambia kwa nini mwanaume anapomwangalia mwanamke, aidha anapoangalia maumbo ya mwanamke, yani kuna jambo fulani ambalo linamtokea, yani kuna hali fulani ambayo inamtokea hadi labda anatamani ni nini ambacho kinamvutia, ni nini anachokiona ili apate kuwa na hiyo hali. Na pia tutagusia zaidi sana kujua mwanamke ni nani na hayo maumbo ya mwanamke kwa nini, kwa sababu haya mambo ni mambo muhimu zaidi sana tupate kuwa na ufahamu wake na kujua kwamba aha, ikiwa hili jambo linatokea ni kwa sababu ya hili na hili na hili. Lengo ni nini? Ni kutupatia tahadhari sisi, ni kutupatia tahadhari na kuangalia namna gani ya kuenenda. Tunapotoa mafundisho kama haya, sio kwa lengo ya kwa baadhi ya kwenda kwamba mwende kufanya hivyo, lakini ni kuwapatia tahadhari na kuangalia nyuma kuna roho gani ambayo inawasukuma watu ili kuingia katika mambo kama haya. Kwa hiyo ndio maana nasema kila wakati kwamba tuwe makini zaidi sana katika mafundisho, makini kabisa, ili kwamba yapate kuingia vizuri na yapate kusaidia katika maisha yenu ya kiroho. Kama kawaida mnavyojua ndugu zangu, tuna vitabu vyetu vyote ambavyo viko hapa. Tuko na Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wala itilafu yoyote. Tuko na vitabu vingine, Injili ya Kudumani Mula, Kristo wa Kweli, kitabu cha siri cha Nabii Danieli, kitabu cha demonolojia, kitabu cha Dubise, kitabu cha historia ya Batubadwala. Kwa hiyo kuna mambo mengi mengi ambayo tayari tumeshapata kutoka kwa mzaliwa wa pili, lakini vyote bado vipo katika lugha ya Kifaransa, lakini neno likiruhusu vitaingia katika lugha ya Kiswahili. Kila jambo na wakati wake, lakini neno limeruhusu kwamba nipate kutafsiri haya ambayo mnayasikia kwa siku ya leo. Ndugu zangu nyote mnajua kwamba sehemu zote duniani, katika kila taifa, kuna watu watakao watazama wanawake wanaopita labda hata mabarabarani, wanaangalia, wataangalia maumbo. Kuna wengine ambao wataingia kwenye mitandao ya kijamii, wataangalia, watachukua masaa na masaa wakiangalia profile aidha wasifu wanawake, wanaangalia, wanaenda, wanaangalia, wanaangalia. Ni kitu gani ambacho kinasababisha mwanaume avutiwe zaidi sana na hayo maumbo? Ni nini anachokiona? Ni nini anachojihisi wakati anapoangalia aweza kutazama? Na katika dunia hii kuna baadhi ambao mtawasikia wanaume wanasema kwamba wao wanapendelea wanawake ambao ni wembamba. Wengine wanasema mimi napendelea mwanamke ambaye ana nyama kidogo na ana maumbo ya namna hii. Kila mmoja na kile ambacho yeye anachokipenda. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ambayo yanatendeka ambayo yapo. Sasa ni nini kinachojificha ndugu zangu nyuma ya maumbo ya mwanamke? Kuna nini? Mnapoona mwanamke umbo gisi alivyoumbwa nini, mwanaume anaangalia anafanya ni nini kinajificha kwa maumbo ya mwanamke? Hii ndio siri ambayo mtaenda kujua ni nini ambacho mwanaume anakiona kwenye maumbo. Na anaposema maumbo sio tu nyuma, inaweza kuwa mbele, macho, pua, nini, kila kitu, mwili wa mwanamke, mwanaume anaona, anasema no, hapana. Ni nini kinachojificha nyuma? Kwa hiyo mtaenda kutambua kwa siku ya leo. Sasa baadhi wanapoona kwa mfano mwanamke ambaye anapita, wanaangalia, wanatazama, wanashusha kuanzia chini kupandisha, kuangalia, wanasema Yani ni kama vile ana aina moja ya tamaa ya kupenda labda aende kula, kama vile atakula. Utakula nini? Ni nyama? Ni nini? Ni chakula? Ni kitu gani zaidi sana? Yani anajisi kama vile ataenda kula. Mwanamke anapotembea anapiga mguu huko, mguu huko, anatingiza kiuno huko na huko na huko. Wow! Wengine labda wanalalamika. Ya, wanaume wako tofauti tofauti, wengine wanalalamika wanasema wow, ni nini ambacho tunakiona? Wow! Ni kitu gani ambacho anajihisi mwanaume anapoona mambo kama haya? Na kuna wengine ambao wataanza moja kwa moja kufikiri mambo ambayo ni mabaya. Wanaanza kufikiria huyo, labda hivi itakuwa hivi. Yaani mawazo yanaanza kupangwa, yanaanza kupangwa, yanaanza kupangwa. Lakini hayo yote lengo ni nini? Hasa ni kitu gani ambacho kinasababisha? Au nikimshika itakuwa hivi, nitamkula. Je, mwanamke ni chakula ili kwamba unasema kwamba utamkula? Kwa nini wanatumia msemo? Mtaenda kuelewa hapa ndugu zangu. Ndio maana ili kuongelea kila jambo lazima tuende kwenye mwanzo wa kila kitu, aidha kwenye chanzo cha kila kitu. Kwa nini haya mambo yapo, na ili kutambua vizuri vema maumbo ya mwanamke ni namna gani. Ndio maana nawapeleka ndani ya Bibèl: Kala Tambale, kitabu cha kweli, katika kitabu cha Bebotedi ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 21 hadi 22. Mwanzo ambaye ni Bebotedi sura ya 2 mstari wa 21 hadi 22. Inaanza kusema hivi: Mutatedi alikuja kufunga macho ya roho ya moto katika fumbo la kitambaa kuu. Nasimama kwanza hapo, alafu tunaingia ndani ya maandiko. Wanaposema Mutatedi, mtajiuliza Mutatedi ndiye nani sasa? Mutatedi ni roho ya agizo kuu la vitu. Tunaposema roho, wengine wanasema malaika, lakini sisi tunasema roho. Kwa hiyo Mutatedi ni roho anayewaanzisha, anayewaongoza na kuwatawaza weusi walioanzishwa. Yaani yeye anayeongoza watu weusi wale ambao wameshaanzishwa katika neno hili la Luba Tete. Huyu ndio Mutatedi ambaye aliongoza mababu zetu wote, manabii, wakina moto, wanani wote waliopita ambao mnaweza mkajua ni yeye aliyekuwa akiwaongoza na kuwatawaza katika maarifa mbalimbali. Kwa ndio huyu tena Mutatedi ambaye atakuja ili kufumba macho ya roho ya moto. Kwa nini afumbe macho ya roho ya moto? Ni wakati gani huo? Ni wakati ambapo moto alipowaza, alipopata picha ya mwanamke ndani mwake. Sasa inabidi sasa hiyo picha ambayo ameiona huyu mwanamke ambaye alimuona yeye ndani ya ufahamu wake wa ndani apate kutoka, atolewe sasa. Sasa atatolewa, lakini moto hatakiwi, roho ya moto haitakiwi kuona namna gani anavyotolewa huyu mwanamke kutoka ndani mwake. Ndio maana nani Mutatedi atakuja kufunga macho ya roho ya moto ili moto asipate kuona. Kwa nini? Kwa sababu ingelikuwa labda macho ya moto ya kiroho yasingelifungwa, Huenda, sikilizeni kwa makini, huenda muda huu ambao tunaongea, watu wanasayansi wangelikuwa na uwezo wa kutengeneza mtu, yani kwa kuunda mtu ambaye anaeneza kila kitu, ambaye anapumua, anaongea bila matatizo. Sikilizeni kwa makini. Wangeliunda mtu aweza kuumba kwa namna moja za nyingine, mtu ambaye anaenea, wangelijua, kwa sababu roho ya mtu ingelijua hiyo taarifa ingebaki ndani ya roho ya mtu, na anapozaa watoto inabaki ndani ya DNA ya watoto wake. Kwa hiyo kwa wakati ambao ungelikuja, watu wangeligundua namna gani wanaweza wakatengeneza mtu ambaye anaenea, anaongea na akili na busara, kila kitu. Ndio maana ilitakiwa roho ya mtu ipate, yani macho yake yapate kufumba, asione chochote. Hichi ndio kitu ambacho kilitokea. Na wakati ambapo mambo haya yanatendeka, hapakuwa na mwanamke. Naposema mwanamke, hapakuwa mwanamke kwa namna ya mtu kama moto, yani mwanamke ambaye ni kama vile, kwa sababu naposema mwanamke kwa tunajua kwa kulikuwa wanyama tayari, si ndio, wa kike, wa kiume, lakini nasema kama mtu, hapakuwa mwanamke kwa namna ya moto, hapakuwa. Sasa ndio maana mtu ataingizwa sasa katika nini? Katika siri ya usingizi mnono, kwa sababu alikuwa tayari ameshaona picha, ameshamfikiria mwanamke ambaye anampenda, lakini alimpata, alimuona katika siri ya ndani sana ya utu wake wa ndani, ambao unaweza kusema roho yake ndiyo iliyoona huyo mwanamke. Ndio maana tunaendelea kusoma, inasema Mutatidi alikuja kufunga macho ya roho ya moto katika fumbo la kitambaa kuu. Kwa hivyo moto alianguka katika usahaulifu wa utupu wa asili, yani kuna mabano, kutokuwa na fahamu, wa uwepo usiokuwepo wa uhalisia unaoonekana, na ambaye katika uhalisia unaoonekana alilala ghafla katika usingizi mzito. Hii ilitokea ili mtu asiweze kumrazi kujua utaratibu wa mtetemo wa kiroho, siri ya kutambulisha uwepo wa maisha kutoka kwa roho yake mwenyewe. Ndivyo nilivyowaambia kwa nini alifumbua macho, ili kwamba asipate kujua ni namna gani maisha yanavyotengenezwa, namna gani maisha yanavyojidhihirisha katika hali inayoonekana. Ndio maana wakafumba macho yake. Kwa hiyo kabla ya kufumbwa macho moto, moto ndio nani? Labda wengine hawajui. Moto ndio yule ambao wanaita Adamu, sijui Adamu ndani ya Biblia za kisasa, lakini jina lake halisi ni Moto, naye alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo moto kabla ya kuingia katika usingizi wa ajabu, usingizi mnono, alikuwa tayari ameshaona picha ya mwanamke ndani mwake. Sasa atalala sasa, ili kwamba kaka zake wa kiroho wapate kuondoa hiyo picha aliyoiona, na baada ya kuondoa hiyo picha wataenda kuitengeneza hiyo picha kwa kuipa maumbo, kwa kuipa sura, na baadaye ndio yule ambaye wataita kwamba ni mwanamke ambaye ni Muto baadaye. Sasa kitendo cha moto cha kulazwa, kulala, ili wapate kuondoa huyu mwanamke ambaye alikuwa tayari ameshamuona ndani yake, ni kama jinsi mnavyoona kwa wakati huu, ili mtu, kuna wanawake ambao wanapenda maisha ya nasa zaidi sana kwa wakati huu, wanaojiita sijui mastaa wa nani, maana wanajiona kwamba ndani ya miili yao wanapungukiwa kitu fulani. Utakuta wengine labda wanaona midomo yao wanapenda kuongeza midomo, sijui wengine pua wanatengeneza, wanaenda kupasua, wanafanya upasuaji. Wengine labda ni matiti, wanaona kwamba wana titi ambazo ni ndogo kama vile labda tuseme limau, wanaenda kuongeza. Wengine watasema kwamba sijui hana makalio, anaenda kuongeza huko. Yani kila mtu anafanya kile anachojihisi. Sasa ili kufanywa hayo, wanalazwa, wanapigwa sindano, si ndio, ya kulala, ili kwamba operation ipate kutendeka, ili waanze kutengeneza maumbo gisi yalivyo. Kwa hiyo ni kopi ya kile kilichofanyika kwa moto, ila moto sio kama gisi wanavyofanya wao, lakini yalilazwa, alafu wakaondoa kwa namna moja za nyingine mwanamke, na huyo mwanamke baada ya kuondolewa ndipo ataenda kutengenezwa sehemu, apewe maumbo mazuri.
Na hapo ndio mtajua kwa nini maumbo, kwa nini mwanamume anapomwona mwanamke kwa maumbo. Naposema umbo ni gisi mwanamke alivyoumbwa, yeyote gisi alivyo, sio tu nyuma, mbele, wapi na wapi, macho, kichwa, sisi, mdomo, nini, shingo, kila kitu ni maumbo. Ndio namaanisha naposema maumbo sio nyuma tu, yani mwanamke gisi alivyo. Hichi ndio kitu ambacho kilitendeka, na ndio hayo ambayo tunayoyaona kwa wakati huu. Wanawake wanafanya mambo hayo, wanapenda kuongeza hiki kwa sababu wanaona kwamba oh, fulani yuko hivi, na mimi naenda, anafanya operation, wengine wanafariki huku, wengine wanapata matatizo baadaye, wengine makansa. Mambo kama hayo yanatendeka. Lengo la hawa wanawake wanaofanya hivi ni nini hasa? Kwa nini? Si watu wanajiuliza, hivi hajaridhika na gisi alivyo? Ni kitu gani ambacho wanatafuta? Kuna siri kwa nini wanawake wako katika hii hali mnayoiona kwa wakati huu. Wengine wataenda Uturuki ili kufanya upasuaji, wengine wataenda sehemu zingine ili watengeneze, ili wawe na muonekano fulani ambao wanasema yes, hapa niko sawa. Na kwa nini yes? Kwa nini wajioni kwamba hapa niko sawa, mambo yangu yako sawa? Mfano ni upi? Wanapenda kufanana na nani? Tunaingia zaidi sana. Ndio maana moto alitakiwa kulala ili mwanamke apate kutolewa ndani mwake, na atakapotolewa atapewa maumbo, atatengenezwa. Ni kama vile labda unaweza unatengeneza kitu fulani, unakitoa, sijui labda sijui kilikuwa, sijui ninaweza nikachukua mfano wa kitu gani, lakini unapokitoa sasa unaenda unakitengeneza vizuri, ili kwamba ni kama vile kiatu wanavyotengeneza viatu. Kwa mfano kiatu unaweza ukakitoa kwa wale ambao wanatengeneza, lakini kuna mambo mengine utachukua labda hata sijui kisa za nini unatengeneza vizuri sasa ili kwamba iwe unajua. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitendeka kwa mtu mwanamke alitolewa alafu akaenda kutengenezwa vizuri. Haijamaanisha kwamba labda hakuwa hivyo tayari, mtu alikuwa tayari ameshaona picha, alishaona huyu mwanamke. Kwa hiyo wataenda kufanya kama gisi mtu alivyoona. Sasa wakati tunaposema kwamba mtu aliona picha ya mwanamke ndani mwake, yani alitafakari mwanamke, ila ndani ya Biblia za kisasa watawaambia kwamba Mungu aliona kwamba mtu, yes, kuchonga, mtu alikuwa mpweke. Mungu akaona kwamba sio vizuri huyu mwanamume akae peke yake, kwa sababu yani ni mpweke, inatakiwa sasa atafutiwe sijui mwanamke, aidha mtu mwingine wa kufanana naye. Mnaposoma ndani ya Biblia za kisasa inaona kwamba huyu anayesema hivi, huyu Mungu ana ukomo, yani ana kikomo. Yani wakati alipokuwa akimuumba huyu Adamu hakuwa anajua kwamba atakuwa mpweke. Na ikafika wakati tu labda kwa sababu sijui Adamu alikuwa anaboeka sijui ndani ya bustani ya Edeni, Mungu akaona oh, sio vema mtu huyu awe peke yake. Hakuwa anajua kwamba atakuwa peke yake, kwamba atafikia katika hiyo hali. Lakini sio kweli. Sisi tunaingia katika ukweli ambao upo. Mtu alipoumbwa katika hali hii inayoonekana, tayari kulikuwa mwanamke ndani mwake. Lakini haikutakiwa itolewe moja kwa moja, ilitakiwa yeye mwenyewe apate uanzishwaji, afunzwe kwanza, aone, ili yeye mwenyewe agundue huyu mwanamke ambaye yuko tayari ndani mwake. Kwa hiyo alipata picha. Kwa hiyo tunaposema kwamba aliona picha, picha ni nini? Picha ni kama vile ni mfano wa, yani kuna kitu fulani ambacho kipo, alafu sasa picha yake, yani kuna kitu ambacho kipo, ili kusema kwamba picha ya mtu fulani ya kitu fulani, kwa sababu hicho kitu kipo tayari. Ina maana kwamba mtu aliona, yani aliingia katika maono, akaona huyu mwanamke katika maono, yuko ndani mwake. Tunaposema ndani mwake, sio katika mwili wa nyama, lakini ndani mwake katika ulimwengu wa kiroho, yani ndani ya roho yake. Nafikiri hapa tuko polepole na mnaendelea vizuri kusikia ndugu zangu. Kwa hiyo mtu alimuona mto ambaye ni mwanamke wa kwanza katika maono akiwa ndani mwake, ndani ya roho yake, akamuona, akasema wow, huyu ni mzuri. Kwa hiyo akagundua, akaona hii. Sasa kwa hiyo ndio maana huyu mwanamke anatakiwa sasa kutolewa ndani ya moto, na anapotolewa ndani ya moto apewe maumbo. Katika lengo gani? Kwa nini mwanamke huyu anapotolewa apewe maumbo? Kwa sababu lengo la moto kuja katika hali hii inayoonekana ni katika lengo la kujaza hesabu inayojulikana, hesabu watoto wake ambao wataenda kukomboa nafasi ya malaika walioanguka pamoja na shetani mlima bobe roho mbaya. Sasa ili kwamba apate kuzaa na mke wake, lazima anatakiwa kutamani, kufurahia, kupenda mke wake, si ndio ndugu zangu? Lazima afurahie. Hauwezi ukafanya kitu fulani ambacho haupendi.
Ili kwamba upate mtoto lazima muwe tayari, mupendane, mufurahiane, si ndio? Kwa hiyo ili kupata kufurahia huyu mwanamke, kwa hiyo ndio maana mwanamke anatakiwa apewe maumbo ambayo mtu ataona sema kweli kweli tutazaa. Sijui kama mnaelewa. Na ndio maana hichi ndio kitu ambacho kipo, hichi ndio kitu ambacho kilitendeka. Ndio maana lazima mwanamke apewe maumbo ili kwamba ni kwa sababu ya mume wake apate kufurahia, apate kutamani, akisema wow, uko mzuri, umetulia, uko vyema. Na ndio hali ambayo inasumbua wanaume wengi katika hali inaonekana, sababu chanzo ni moto. Lakini moto yeye alipewa, alitafuta, aliona, akapewa kile ambacho amekipenda. Sasa sisi kwa wakati huu wazee anapenda wa hivi wa hivi wa hivi, lakini hautampata moja kwa moja kama jinsi unavyofikiria. Hiyo ni swala lingine. Kwa hiyo moto akaona hiyo picha, aliona vyema. Ndio maana nikasema kwamba kuna wanawake wengi ambao wanaojiita kwamba ni mastaa, kama jinsi nilivyosema, wanawake wenye ushawishi, jinsi wanavyosema kwenye mitandao, kwenye YouTube nini, utawaona wana yani maisha ambayo wanapenda kuishi, maisha ya anasa nini, watapenda kufanya upasuaji, wataenda kutengeneza pua, matiti, viuno, sijui makalio, midomo, mambo mengi ambayo wanafanya ili kwamba wawe na mwonekano fulani ambao wanaoupenda katika lengo la kuwa wanawake kamili, kwa sababu wanajiona kwamba hawajakamilika, yaani kuna kitu fulani ambacho wamekikosa. Ili upate kusema kwamba kuna kitu fulani ambacho unakikosa ni kwa sababu kuna picha, kuna kioo ambacho unaangalia, unasema kwamba hapa nakosa hivi kwa sababu kuna kitu fulani ambacho kipo. Sasa unapokiangalia unasema mimi kuna kitu ambacho nakosa. Sasa hicho kitu nini? Wanaona wapi? Wanaona nini? Ni nani huyo ambaye wanapenda wawe kama yeye? Hey, mafundisho haya ni mazuri sana, sikilizeni kwa makini. Sasa ndio maana mtaona wanafanya upasuaji, si ndio? Kama jinsi nilivyosema, wanatafuta mwili kamili, na wengine ikiwa watafanya upasuaji wataingia kwenye gym, mazoezi, taka taka taka, mazoezi ni vema. Wanatafuta mwili, angalia, anapoangalia hii tumbo bado, huyo anaendelea anafanya mazoezi, anafanya, yaani kuna mwili ambao anatafuta ili kwamba awe kamilifu. Hivyo ndivyo anafanya. Maana yake wanawake muda huu wapo katika kutafuta mwili ambao uko kamilifu, wako katika wakati wa kutafuta mwili kamili ambao uko sawa. Bali sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa, huo mwili wanautafuta kwa sababu uliwahi kuwepo. Huo mwili uliwahi kuwepo, na ndio maana wanautafuta. Na huo mwili kwa wanawake ambao wanatafuta alikuwa ni Muto, mwanamke wa kwanza, kwa sababu Muto ambaye ni mwanamke wa kwanza mweusi alikuwa ni ukamilifu kamili, ukamilifu uliokamilika. Ndivyo alivyokuwa mwanamke wa kwanza ambaye ni Muto. Na ndio maana Muto ambaye ni mwanaume atapata picha ndani mwake, ataiona hiyo picha ya mwanamke. Sasa hiyo picha ilitoka wapi? Hiyo picha ilitoka wapi? Maana kama jinsi nilivyosema, picha ni kitu ambacho kipo, yaani kuna kitu, ndio maana picha ipo. Ikiwa wewe una picha ni kwa sababu wewe upo na picha yako ndio hii, kwa sababu wewe upo. Sasa hiyo picha ilitoka wapi? Ndivyo nilivyowaambia, ilikuwa ndani ya moto. Kwa hiyo alipata mafundisho, alipata uanzishwaji ili apate kuiona sasa kwa macho yake ya kiroho, ili kuona kwamba au kuna mtu kama mimi ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo mtu aliona picha ya mwanamke ndani ya kioo cha kiroho, aliona mwanamke ndani ya kioo cha kiroho, ndani ya roho yake mwenyewe. Kwa hiyo alipata maono ya mwanamke ndani mwake aliye kamili, aliyekamilika. Ndio maana tunaendelea kusoma ndani ya kitabu hicho cha Beboteji ambacho ni Mwanzo, kwamba sura ya pili, udhihirisho wa mapenzi ya Luba hivyo ulichukua picha ya tafakari ya moto, ukautengeneza kutoka kwa utu wake tatu, yani roho, nafsi na mwili, ambao uliuvika, yani huu udhihirisho wa mapenzi ya Luba uliuvika umbo na uzuri wa mwili. Hapa tunaanza sasa kugusia umbo ya mwanamke. Kwa hiyo udhihirisho wa mapenzi ya Luba Tite ulitoa hiyo picha ambayo mtu aliona, alitafakari katika tafakari yake na kuipa picha mwili huo, ili upate kuwa na umbo, upate kuwa mzuri, uwe vema, uonekane vizuri. Na unaposema neno umbo, kisawe za maana nyingine cha neno umbo, unaweza ukasema ni kamilifu, ni kitu ambacho kimekamilika, ndio umbo katika hali nyingine. Maana yake Muto, mwanamke wa kwanza mweusi, alikuwa na umbo lililo kamili ambalo ukimwona huwezi ukasema mbona hapa kumekosa. Utakosa kwa sababu kuna mwanamke mwingine yupi ambaye utasema kwamba ya hapa kulikuwa hivi, kulingana na nini? Kulingana na mwanamke gani? Sasa yeye ndio mfano wa mwanamke wa kwanza. Kwa hiyo wanawake wote ambao watakuja baadaye watapenda kuwa kama huyu mwanamke wa kwanza, maana ndiyo kielelezo chao, ndiyo mfano wao, ndio maana wanapenda kuwa kama yeye, lakini kwa namna ambayo haitakiwi. Ndio maana wanasema kisha Muto akasonga mbele kwa neema kuelekea moto kutoka kati ya miti ya monda, yani bustani, akisindikizwa na Mutatidi ambaye nimewaambia ndio nani anawasindikiza. Kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia ni Mungu alikuja akampeleka akafanya na ni Mutatidi, maana walimtoa, sikilizeni kwa makini, walimtoa Muto mwanamke ndani ya mwanaume, wakaenda kumtengeneza sehemu nyingine, kumpatia maumbo. Sasa ndipo akarejea sasa, ili kuja sasa kwa moto. Sasa moto atakapoona ni nini atakisema wakati atakapoona? Ila wanaambia kwamba katika njia, katika safari hiyo ya kuja sasa kuelekea kwa moto, Mutatidi kuna kitu alichomwambia moto. Ni kitu gani? Hivyo wakati wa safari yao Mutatidi alimfunulia Muto fumbo la siri ya uhuru wa kuamua na uwezo wa nafsi yake mbele ya chanzo chake. Kwa hiyo ndipo alipompatia ule uhuru, yani hiari, kwa sababu tayari ameshaumbwa, lakini anatakiwa apewe hiari sasa. Atakapokwenda kwa mtu atumie hiari yake ya kukubali, yes I love you, I need you. Sikilizeni kwa makini, ndiyo nitaolewa na wewe, nitakuwa na wewe, wao nimekufurahia. Ndio maana alipewa hiari, ndio kwa sababu muumba si dictator, anaumba kiumbe chake, anampatia hiari. Angalia, chema hiki, kibaya kile, fanya kile ambacho unapenda, lakini vema ufanye kizuri. Wengine watafanya mambo ambayo si mazuri, hiyo ni hiari yao ambao wenyewe wamechagua. Kwa hiyo mtu akapewa hiari alipokuwa njiani ya kwenda kukubali, aweza kukataa yule ambaye ni chanzo chake. Chanzo ndiye moto ambaye ni mwanaume wa kwanza. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza ambaye tunasema ambaye ni mto alikuwa ni mweusi, ambaye watachukua ndani ya Biblia za kisasa watambadilisha, sijui watasema oh, Eva, Hawa, n'importe quoi, alikuwa ni mweusi mwanamke wa kwanza. Wengine wataleta zingine sijui alikuwa sijui Lilith, wengine watasema sijui alikuwa Lucy. Hayo ni mambo yao ya uzushi. Sisi mwanamke wa kwanza ambaye aliweka miguu yake chini katika ardhi hii alikuwa ni mweusi na ambaye ni mto. Alikuwa mzuri wa ajabu, uzuri wake ulikuwa kamili, hakuwa na kasoro yoyote, kwa sababu yani ni ukamilifu ulio kamili, na sijui nieleze namna gani, maana hata maneno nimekosa ya kuonyesha namna gani alivyokuwa mzuri, kwa sababu mimi sijamuona, lakini Muledi anavyotuambia ukiona mto jinsi alivyokuwa, uwe wapi uwe wapi, utasema yes, huu ni ukamilifu, huu ni uzuri. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni wa kwanza alikuwa na maumbo ambayo yako kamili, Yametulia. Yaani uzuri tunaweza tukasema katika hali yake safi. Ndivyo alivyokuwa mwanamke wa kwanza mweusi. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu tena hicho cha Bebotedi ambayo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Sasa mstari wa 24 unasema mto alitembea kwa umaridadi. Mto alitembea kwa umaridadi, yani kwa kujiamini. Mnatakiwa kuelewa kwamba uzuri wa mwanamke, sikilizeni kwa makini, uzuri wa mwanamke unaendana na maumbo yake. Sikilizeni vizuri. Kwa hiyo uzuri na maumbo ya mwanamke yanaendana na mwendo wake, yanaendana na mwendo wake, yanaendana na kutembea kwake. Jinsi alivyo mzuri mwanamke, hata jinsi anavyotembea anajijua kwamba yes, niko mzuri, niko sawa. Takuta shingo anaweka huko anatembea, anapiga mwendo wa kwanza, wa pili, anaangalia kwenye mguu, ikiwa labda kuna hata kavumbi anapangusa, boom, anaendelea, anasonga, anajijua yeye ni nani, kwa sababu maumbo na uzuri wa mwanamke unaendana na mwendo wake. Hata tembea kama hey, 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 no, no, anatembea, anajijua, anatembea kikamilifu mwanamke. Hivi hamjawahi kuona wanawake wanaojiita sijui wanaoitwa sijui wanasema wa top model? Hamjawahi kuwaona wanafunzwa namna gani ya kutembea, wanafunzwa namna gani wanavyotakiwa, yani kujiamini, yani wanaanza kutembea, wanaonyesha kwamba lao ndio wanawake ambao ni kamilifu, sijui nini, wamisi nini, na haya ni mambo yao, lakini wana namna moja ya kutembea, wanaonyesha tembea hivi, unaweza ukatembea hivi, na kweli anapotembea, yani anatembea na jiamini, watu wote wanasema Yani mwendo wake unafanana hata na mwonekano gisi alivyo. Nasema hata mwendo unaendana na gisi alivyo. Sasa mtu anaposogea, anapoenda kwa mume wake, anatembea kwa umaridadi, anajiamini, ametulia, yuko sawa, yanatembea, anatazama, anaangalia. Lakini kwa wakati huo, kwa kipindi cha mto, yeye sio kwamba atatembea anajiangalia kwenye mguu, anapunguza uchafu, vumbi, na haya mambo hayakuwepo. Ni kitu kingine, ni hali hii ambayo ipo hiyo. Mambo ya uchafu hayapo kwa ni kitu kingine. Tutaingia ndani, mtajua namna gani mtu alivyokuwa. Maana watu wanaongea oh, au hawajui mtu alikuwa namna gani huyo mwanamke wa kwanza. Leo wataenda kujua, walio wengi watajua alikuwa namna gani. Wanakuja kuharibu historia za mapatriaki wetu, matriaki wetu ambao walikuwa yani sijui uzuri wa hali ya juu. Wanakuja kuonyesha Adamu alikuwa sijui anakula tunda na Eve, ambao wote sijui na nani na Adamu, Eve na Adamu wanakula tunda, wako bustanini, wako uchi, walikuwa ni wazungu ambao nywele zao zingine sijui. Wataenda kutambua leo huyu mwanamke alikuwa nani na kwa nini ana maumbo ya namna hiyo, ndio wataenda kutambua vizuri. Kwa hiyo mtu alikuwa na maumbo ambayo yako kamili, yani mzuri katika hali yake safi, ndivyo alivyokuwa. Hivyo basi, ndugu zangu, wanawake wote watakaozaliwa baadaye, hata baada ya anguko, yani baada ya anguko, watatafuta ukamilifu wa mwili ambao walikuwa nao. Jinsi mambo yote yanayotendeka kwa wanawake, mwanamke anapenda kujiramba hivi, anapenda hivi, mnafikiria ni kitu gani? Mnafikiria anawaza tu hata nijiwake lipstick, nipatie nini nichore, nini wani, mnafikiri kwa nini? Ni mambo ambayo yalikuwepo tayari, huo mwili kamili ulikuwepo tayari. Ndio maana mwanamke yuko katika kutafuta, anapojiangalia kwenye kioo anasema hii hapa kama nimepungukiwa haka, ningekuwa hivi. Ungekuwa hivi kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna picha kamili ya mwanamke ambaye alikuwepo, lakini hajui. Ndio maana lazima atapenda awe kama yeye. Ndio maana kama jinsi nilivyosema, kuna wanawake ambao wanaweza wakajiona ana ambao kama jinsi nilivyosema, anapojiangalia anasema wow, yeye labda ana matiti madogo. Oh, hapana. Anapenda sasa kwenda kufanya upasuaji kwa sababu kwake yeye anaona kwamba ni madogo kulingana na nani? Kulingana nani? Ni madogo kulingana nani? Yaani kuna kitu fulani ambacho kipo lakini hata yeye mwenyewe ajue ni madogo kulingana na nani?
Kulingana na nani? Tuambie. Yeah, naona tu ikiwa sio mwanamke mwingine ambaye ataona, ambaye anapita, anaweza kaangalia mwanamke mwingine ambaye anapita, angalia, wow, yule dada, kweli kweli yeye yuko hivi. Yaani mwanamke mwingine anakuwa kama kioo chake. Anasema, napoangalia dada fulani, yeye midomo yake mizuri, mimi nakosa hili. Yaani anaangalia kwa mwanamke mwingine kama vile ameshakuwa sasa kioo chake. Yes. Yaani kioo tayari. Anaweza akaangalia, anaangalia. Ndio maana tayari moja, wengine wanaenda kufanya upasuaji, wataongeza jinsi nilivyosema, viuno, makalio, ni pua, nini na nywele bandia, hawezi wakakosa. Haya mambo wanayafanya. Sasa mwanamke, narudilia, msikilize vizuri ndugu zangu, wanawake kwa wakati huu wapo katika kutafuta. Haya mambo yote yanayotendeka, si mnaona jinsi wako busy kweli kweli wanawake. Hiki kitu miaka kadhaa ambayo imepita hayakuwa, si ndio? Kwamba wanawake wanaanza kufanya maupasuaji, wengine wanafariki huko kwenye meza za upasuaji nini. Haya mambo ukiangalia miaka kadhaa ambayo imepita hayakuwa. Lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu tunarejea kwenye asili. Yaani tuko katika kurudi kule kwenye ukamilifu kamili. Ndio maana watu wanarudi. Mwewe mnafikiri labda tunaenda. No, no, no. Walio wengi wanafikiri kwamba tunaenda baadaye, kesho, kesho kutwa. No, tunarudi. No, tunaposema tunaporudi wengine labda watachanganyikiwa, lakini tunarudi kwenye hali ya moto jinsi alivyokuwa hapo awali. Ndio maana ukweli umerejeshwa, sio kwamba haukuwepo, upo. Tunarudi, tunaenda. Moto alianguka. Sikilizeni kwa makini, moto alikuwa kamilifu na moto wako kamilifu bila kosa, bila hitilafu. Ikafika wakati wakaanguka. Sikilizeni kwa makini, wakazaa watoto wao. Sisi sote tumekuja matokeo ya mwanamke na mwanaume wa kwanza, tumezaliwa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tutembee kulingana na ukweli, si ndio ndugu zangu? Sasa huu ukweli uko wapi? Ukweli umebaki, ulikuwepo kipindi hata cha moto. Sijui kama mnanielewa vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo moto alianza mazuri akaanguka, alafu tena akapata neema, akapata kuelekea ambao akanyakuliwa. Hilo tunalijua. Sasa sisi watoto wake nasi pia hatutaenda hivi, tutarudi katika hiyo njia ambayo yeye alianguka, ili turudi tena hadi tuwe wakamilifu kabla yeye hajaanguka. Hiyo ndio njia ambayo tunafanya. Yaani yeye alishuka, sisi tunarudi hivi. Sijui kama unaelewa. Sasa unaporudi ndio unakuta kwamba kuna ukweli ambao ulikuwepo. Hivi hamuoni hata kuna kimbia, hata niwaambie hata wanaume kaka zangu wewe, hivi hamkumbuki kuna kipindi fulani ambacho wanaume wengi hawakuwa wanaweka ndevu, si ndio? Hamjui hivi. Lakini hamuoni kwamba wakati huu wanaume wengi vijana wanaweka ndevu nini? Wow, yani ndevu, mnajua kwa kitu gani? Ni mambo ambayo wazee wetu walikuwa hapo awali, jinsi walivyokuwa, kwa sababu ndevu zina umuhimu. Walikuwa wanaweka ndevu. Kuna kipindi fulani ambacho wazee wetu pia walikuwa wakivaa aina fulani za suruali. Na kipindi fulani sema, hizi ni suruali za wazee kweli kweli. Yaani utakuta huko nyuma ziko hivi zina mwanga huko. Huko zinabana, vuru zina mwanga. Lakini kwa wakati huu vijana wamesharudi tena huko. Yaani tunarudi hadi tena kwenye ukamilifu kamili. Sasa katika kurudi kuna mambo ambayo tunakutana nayo njiani ambayo yalikuwepo hapo awali. Yaani tunarejea, kwa sababu kadiri anguko linavyoendelea, kadiri watu wanavyoendelea kabisa kubadilika kuwa vibaya. Sasa ukweli umekuja, utaanza kidogo kidogo kuturejesha kwenye nafasi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo tunaenda tunarudi tena kuwa watu wazuri hadi kipindi kile ambacho hadi mwisho, yani tunapofikia kwenye kipindi kile kwamba hatutendi dhambi, ni kama vile tunaingia kwenye kipindi moto na moto hawajaanguka. Hiyo ndio maana yake, na hapo ndio tunaweza tukaokolewa. Huu ndio mfano ambao nilipenda ku. Kwa hiyo wanawake wako katika hali ya kutafuta ule utimilifu kamili uliokuwa ndani ya huyu mwanamke. Maana ndivyo ninavyosema, huwezi ukatafuta kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Hilo halikuwepo. Huwezi kutafuta kitu ambacho hakijawahi kuwepo, haikuwahi. Lazima utatafuta kitu ambacho kiliwahi kuwepo tu. Kwa hiyo hilo ndio jambo. Sasa hali hii, katika hali hii inayoonekana ndugu zangu, Muto ambaye ni mwanamke wa kwanza atakuwa ni kioo cha wanawake wote wote.
Wote kwa ujumla, hata wazungu na damu mchanganyiko wote, yani mtu atakuwa kioo chao wote. Wote. Wanatuambia mtu alitembea kwa umaridadi. Mtu alitembea kwa umaridadi, anatembea anajua ni namna gani anavyotakiwa. Umaridadi, mtu anapotembea umaridadi, tunaweza kusema kama hivi mtu anatembea kwenye umaridadi, na umaridadi unaweza ukamaanisha yani ni ukamilifu, usafi, ni swala aiza swala la rangi. Umaridadi ni swala la rangi. Awe umaridadi ni swala la rangi. Namna gani swala la rangi? Namna gani? Kwa sababu ndugu zangu, ikiwa mjui, mambo ya kiroho ni swala la rangi. Yaani umaridadi, uzuri, maumbo ni swala la rangi. Awe mwelewe hili, uzuri, maumbo ni swala la rangi pia. Mkiangalia mastaa wakubwa sana wa sinema katika nchi za Marekani, muangalie walio wengi kati yao wanafanya nini? Watapenda kuongeza midomo. Amjui hilo? Watapenda kuongeza midomo kwa sababu ya nini? Wanakosa kwa sababu walio na midomo ambayo iko na ni akina nani? Ni wanawake weusi ndio wana midomo ambayo wao wana midomo midogo. Sasa wanawake weusi wana midomo ambayo yes, minene ambayo imejaa vizuri, wanapenda kuwa kama wao. Kwa sababu mwanamke mweusi kikawaida hana haja kwenda kufanya operation kwa sababu aongeze midomo, maana yake imewekwa kiasilia, ipo. Kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, yani maumbo, uzuri ni swala la rangi pia, ni swala la rangi. Watu wanatakiwa kuelewa hili pia, ndugu zangu. Kwa hiyo ni swala la rangi. Viuno, unaposema viuno, walio na viuno sina haja ya kuongea kwa sababu wengine wanasema imani kwa sababu wewe ni mweusi. Wanawake weusi ndio wenye maumbo, tuseme ukweli ndugu zangu, ndio wenye maumbo, ndio ambao wamechongwa, utafikiri labda ni gita. Ndivyo ilivyo, kwa sababu ni mambo ya kiroho. Ndio wamechongwa, wako vizuri, wametulia kweli kweli, wako vizuri. Unapoangalia ikiwa tukienda kwenye mambo ya makalio, ni wanawake weusi. Yaani maumbo ni swala la rangi, na maumbo pia na uzuri ni mambo ya kiroho. Ikiwa watu waelewe, ni mambo ya kiroho kwa wale ambao wasiojua. Maumbo, uzuri ni mambo ya kiroho, na haya yote mnayapata kutoka kwa wanawake weusi. Ndivyo ilivyo. Ingawa wengine katika rangi zingine wanaweza wakawa, lakini kiasilia ni mtu mweusi ndiye anayekuwa aliye na uzuri huo wa maumbo hayo. Kwa hiyo mambo ya kiroho, ndugu zangu, dada zangu, yanaanzia hapa kwenye maumbo pia. Mambo ya kiroho watu wanafikiri kwamba oh, loba ni muumba ni good. Hata kwenye maumbo pia ni mambo ya kiroho yanaanzia hapo hapo. Mambo, na naposema maumbo sio nyumba, kila kitu, yani umgisi ulivyo ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana mtaelewa kwamba kwa nini mwanaume anavutwa sana na maumbo ya mwanamke anapomwona. Anasema hivi, mnafikiri mnaanza kuona picha kidogo, kwa nini inafikia kwenye hiyo hali? Kwa nini mwanaume anapotazama anaangalia midomo, anasema hiyo midomo hiyo, labda inaweza kanifanya kitu kizuri. Anapoangalia nani shingo, anasema ni kitu gani ambacho anakiona? Kuna ufahamu gani ambao upo katika hayo mambo anayoyaona? Mtu alitembea kwa umaridadi kwenye nyasi yenye joto ya Edeni. Alikuwa na umbo zuri sana. Kuna mkato zuri. Zuri ni kitu gani? Zuri ni uhuru. Zuri ni ukombozi pia. Yes, nitakupatia mfano. Unaweza ukachukua mwanamke ambaye ni mzuri, anayepatikana katika, tuseme labda katika mtaa ambao labda aidha yuko kwenye kijiji ambacho yes, hana chochote, yeah, lakini mzuri. Uzuri wa huyu mwanamke Unaweza ukamtoa kwenye hiyo hali mbaya na kuingia katika hali nzuri. Unaweza kuja tajiri ambaye anakuja na anaangalia mwanamke mzuri anafanya kitu gani hapa, lazima nimpeleke, nimbebe, nimuoe, nini, ni mfano. Na kweli kulingana na uzuri wake huyu mwanamke, maisha yake yanaweza kwa sababu uzuri ni uhuru, uzuri ni ukombozi. Haya mambo mnaweza mkayaona hata katika hali inayoonekana. Mwanamke, mnaweza kuwa wanawake wawili au watatu, mnaenda labda kutafuta kazi, mnaanza kutafuta kazi, wengine hata hana hata ufahamu zaidi sana wa kile ambacho wanaenda kutafuta, lakini wataangalia hivyo watu huyu ni mzuri zaidi sana, watakuta wanamchukua huyu kwa sababu ni mzuri, lakini utakuta labda hajui hata chochote kile ambacho anatakiwa kufanya, lakini kwa sababu ya uzuri anaweza anapata kazi. Haijamaanisha kwamba wao watachukuliwa hivyo kwa sababu watafanya naye kitu hiki. No, wanafurahi kuona hata muonekano wake hata ndani ya ofisi, wanasema kwamba yes, ni kama vile kioo, anapoingia wageni wanapokuja wanamuona wanasema yes, yani wanavutia. Yani kwa namna moja za nyingine wanachukua hivi. Kwa hiyo uzuri pia, yani uzuri ni uhuru, uzuri ni ukombozi. Hilo mnatakiwa kulijua. Kwa hiyo wanapenda kuwaonyesha kwamba mwili wa mwanamke ambaye ni Muto ulikuwa ni mafundisho tosha. Mwili wake tu ulikuwa ni mafundisho ambayo yanatosha. Kwa hiyo mwili wa mwanamke mweusi wa kwanza yalikuwa ni mafundisho ambayo yanaenea kweli kweli. Ndio maana shetani mudima bobe roho mbaya anafanya kila aweza ili kuharibu muonekano wa mwanamke mweusi, kwa sababu anajua, ili kuharibu mafundisho, kwa sababu mwili wa mwanamke mweusi wa kwanza ni mafundisho. Sasa shetani mudima bobe anapenda kuharibu huo mwili, yani anapenda kuharibu mafundisho. Ndio maana mnawaona wanawake kwa wakati huu ambao hawajisamini, wanaharibu ngozi zao kwa sababu wanapenda kuwa wazungu. Maana waliambiwa kwamba ukiwa mzungu ndio uko mzuri, hasa ukiwa na rangi ya hivi ndio wewe uko mzuri. Anaenda anajichubua, anaenda anaweka nywele bandia, anaweka mambo mengine, kucha bandia, kope bandia, sijui kila kitu bandia, kwa sababu shetani mudima bobe ndio lengo lake. Anapenda kuharibu mafundisho, anapenda kuharibu mwonekano wa mtu wa mwanamke wa kwanza. Wanatuambia mtu alitembea kwa umaridadi kwenye nyasi yenye joto ya Edeni. Alikuwa na umbo zuri sana na mrembo wa kuvutia. Udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulimfanya kuwa kielelezo cha ukamilifu miongoni mwa viumbe vya dunia. Alikuwa na anabaki kuwa mwanamke mzuri zaidi. Oh, Loba huyu ndio mwanamke wa kwanza ambaye aliyeumbwa, ambaye anaitwa Muto. Kwa hiyo ndio maana nasema hata useme kwamba kuna mwanamke mzuri, hakuna mwanamke katika hali hii inayoonekana ambaye anaweza akamshinda uzuri mwanamke wa kwanza. Halikuwaki, haikuwa. Hapa tunaongelea mwanamke, hivyo hatujagusia moto mwanaume. Moto ni kitu kingine, ni kitu kingine. Hapa tunaongelea mwanamke. Kwa hiyo kielelezo cha kufuatwa, mfano wa kuigwa ambao wanawake wanatakiwa kuiga ni yule mwanamke wa kabla ya anguko ambaye ni mwanamke wa kwanza Muto. Kwa sababu ni kama vile unapokubali neno la Loba, neno linakuanzisha ndugu zangu, si ndio? Neno linakuosha, litakuingiza katika uanzishwaji wa utakaso. Na mwili wa Muto, mwanamke wa kwanza mweusi, ulikuwa ni utakaso. Ndio maana wanasema alikuwa na anabaki kuwa mwanamke mzuri zaidi. Katika dunia hii tunayoishi kuna aina mbalimbali za wanawake, si ndio? Wafupi, warefu, wembamba, wanene, wanini, kila aina ya wanawake ambayo ipo. Hilo mnaweza mkaliona. Na wanaume wao wanasema yes, unajua kupenda inategemea na kila mmoja, si ndio? Wewe unaweza ukapenda mwanamke huyu, mwingine asimpende, anapenda mwingine. Hivyo ndivyo watu wanasema na ndivyo ilivyo kwa wakati huu.
Lakini mwanamke wa kwanza ni kitu kingine. Anapokuja yeye kwa mfano, aje katika hali hii inayoonekana, jinsi anavyotuambia Muledi, mwanamke wa kwanza Muto aje katika hali hii inayoonekana. Haya mambo yote ambayo wewe ulikuwa unasema, mimi napenda mnene, napenda mwembamba, napenda wa hivi, napenda wa hivi. Unapomuona Muto, mambo yako yote ya uembamba wa yote yanapotea, unasema yes, naona ukamilifu. Naona ukamilifu, naona uzuri katika uhalisia wake. Kwa hiyo mwanamke wa kwanza Muto akija, kwa mfano wanawake, si mnaona hata kwenye beach kuna aina mbalimbali za wanawake, wazee, sijui mabinti, wanani, wapo katika aina zote. Muto aje kwenye biti kwa mfano anatembea, wanawake wote ambao wako kwenye biti lazima watasimama na kuangalia, wasema wote, maana ndio mfano kamili wa kuigwa. Wote wanasimama wanasema yes, I understand. Huu ndio ukweli, huu ndio uzuri. Hivi ndivyo ilivyo mwanamke wa kwanza, jinsi alivyokuwa na jinsi alivyo. Hata wanaume sijui wengine ambao wanaweza kujiita kwamba labda mnaweza mkachanga, mchange kila aina za wanaume, uwe mzungu, uwe mweusi, uwe sijui damu mchanganyiko, wote wachange pamoja, uwe mbaguzi usiwe mbaguzi, mtu anapokuja anapita pale, hata roho yako ya ubaguzi inatoka, inaondoka kwa sababu ni ukamilifu unaoona, unasema yes, hivi ilivyo. Hata demon ingekuwa labda demon zilikuwepo kipindi cha nani cha moto, kwa sababu wakati wa moto demon zilikuwa bado hazijakuwepo, labda zingelikuwepo na kwamba moto wapite hata kusogea hawangeliweza hata kusogea karibu na mtu kwa jinsi alivyo, harufu kwanza aliyokuwa naye. Ai. Lakini labda unaweza mkajiuliza imekuwa namna gani, ilikuwa namna gani shetani Budima Bobe alimuweza, alimdanganya, kwa sababu uwepo wa moto hata roho mbaya zinaweza zikafanya nini, zinakimbia. Sasa namna gani shetani aliweza? Shetani kama vile alivaa mask alipoingia ndani ya nani ya nyoka, ni kama vile alivaa mask ili kwamba ile harufu ya mtu isimsumbue zaidi sana. Oh, kwa hiyo hilo ni jambo lingine, lakini atuongelee hayo. Kwa hiyo wanawake wanachokitafuta ni kile ambacho kilikuwepo ndani ya mtu, ndani ya mwanamke. Kwa hiyo wanawake wanatafuta uzuri, ukamilifu wa mwili wao bila kumjua mtu Bila kumjua mtu wanasema mimi nakosa hivi, ningekuwa hivi, ningekuwa hivi, ningekuwa hivi, ningekuwa, bila kumjua mtu. Lakini kwa sababu DNA ya mtu imo ndani ya mwanamke, ndio maana unaona, angalia, mimi siko sawa kwa sababu kuna DNA ya mwanamke huyu wa kwanza ndani yako wewe mwanamke. Ndio maana unasema mimi naona ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ndani mwako. Naweza tukasema kwa sababu wewe una chembe za huyo mwanamke wa kwanza ndani mwako. Ndio maana unaona kwamba hapa ningekuwa hivi, ingekuwa hivi. Hiyo ndiyo sababu. Wanaendelea kutuambia harufu iliyotoka kwake nani? Muto, ilikuwa tamu kuliko manukato yote yenye harufu nzuri hapa duniani. Alikuwa na macho ya kutoboa. Yaani ukusanyi kila aina za marashi ambayo unaita perfume zote za dunia yote mzima. Unasema, hii ni nzuri. Hakuna harufu yoyote ile ya perfume za marashi ambayo inaweza ikalinganishwa na harufu ambayo Muto alikuwa nayo alivyoumbwa. Muto hakuwa na haja ya kujipiga perfume. Yeye aliumbwa na perfume tayari, yupo mwili wake. Hakuwa anachafuka, hakuwa na haja ya kuosha meno, no, havipo. Hakuwa na haja ya kujipodoa, aweza kuweka nini, kwa sababu kila kitu alikuwa tayari ameumbwa nacho. Yaani aliumbwa amepodolewa, ikiwa mnapenda kuelewa. Mtu aliumbwa tayari amepodolewa, yaani ameeneza kila kitu. Na hicho ndio kitu ambacho wanawake wanatafuta kwa wakati huu. Ndio maana utakuta mtu yuko kwenye kioo, mwanamke yuko kwenye, anapenda anaweka sijui nyeusi hapa nyeusi, ili macho yapate kutoka vizuri ionekane. Unaangalia, unafikiri labda ni nyau, ni pusi ndio inaniangalia. Wanafanya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni mwanamke wa kwanza alikuwa hivi. Ni kama vile unaweza ukachukua mfano wa wa simba wa kike. Muonyesha ona simba wa kike, muangalie vizuri. Simba wa kike muangalie yeye hapa, ni kama vile amewekwa hii nani ya nyeusi hapa. Muangalie vizuri simba wa kike, yaani yeye alipodolewa tayari, simba wa kike. Ndio maana utakuta macho yake yako, yaani unaona kweli kweli kama vile amepodolewa tayari. Ndivyo ilivyo. Sasa mto ndivyo ilivyokuwa, alikuwa ameshaenea kila kitu, yuko kamilifu. Ndio maana wanawake wanatafuta wawe hivyo, maana mama yao alikuwa hivyo, lakini yeye alikuwa kihalisia jinsi alivyoumbwa. Sasa wao wanapenda, tunafika tunashuka polepole. Kucha za moto, gisi Muledi anavyotuambia, kucha zake zilikuwa zinang'aa. Kucha za moto za mikono na miguu zilikuwa zinang'aa. Na ndio maana wanawake wanaweka rangi kwenye kucha. Wanawake wanaweka mambo lakini hawajui kwa nini. Wanasema yani inapendeza. Inapendeza kwa sababu mwanamke wa kwanza kucha zake zilikuwa zinang'aa, zinang'aa. Ndio maana wengine wanaweka rangi hii, iko sawa, iko inapendeza. Nywele za mto, Muledi anatuambia zilikuwa zinang'aa pia, nywele zake zinang'aa. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo mwanamke wa kwanza alivyokuwa. Na wanawake wanatafuta uzuri hadi muda huu, wanatafuta uzuri wa asili ambao mto alikuwa nao. Ndio maana wengine sasa kuliko kwenda katika njia nzuri wanaenda kuharibu, wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, wanaharibu mioyo. Lakini hata baada ya anguko, sikilizeni kwa makini, hata baada ya anguko, wanawake weusi, sikilizeni, ambao walikuwa wakiishi kabla gharika kuwa haijatokea na kabla ya mseto mkuu kabisa, wakati mseto mkuu, si mnajua ulivyo kabla gharika na kabla huu mseto, wanawake weusi ambao walikuwa wakiishi, kwa sababu walikuwa ni wao tu, kabla ya mseto mkuu, walikuwa ni weusi ndio walikuwa wanaishi katika dunia hii. Hao wanawake hata ni baada ya anguko wanawapatia maelezo yao jinsi walivyokuwa. Tunaona kitabu cha Bebotedi ambacho kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 3. Mwanzo yani Bebotedi 6:1 hadi 3 inasema hivi: basi watu wa kwanza, yaani weusi, walipoanza kuongezeka juu ya uso wote wa dunia, nao wakazaa binti weusi warembo na wenye fahari, wenye uzuri wa ajabu, kuanzia kwenye nyayo za miguu yao hadi juu ya vichwa vyao, hapakuwa na kasoro yoyote ya mwili ndani yao. Hawa ni wanawake wa baada ya anguko, hawakuwa na kasoro yoyote ya mwili. Unapoanzia hey, labda huko hivi, walikuwa wameenea. Hawakuwa wafupi, hawakuwa majitu, hawakuwa wanene, hawakuwa wembamba, no, walikuwa na mwili ambao uko kamilifu. Hawakuwa na tumbo huko, walikuwa na tumbo ambazo ziko. Hawakuwa na haja kwenda gym. Utakuta wanawake wengine wanaenda gym waisha kuwa na misuli, utafikiri labda ni wanaume. No, hayakuwa hivyo. Kwa ni kitu kingine. Yaani ulikuwa ni uzuri ambao uko kamili, ambao hauna doa, hauna chenga. Hao ndio wanawake weusi ambao tunaongelea hapa kwenye kitabu cha Bebotedi. Unasikia, ni baada ya anguko. Wanaendelea kusema luba, walikuwa wakamilifu kwa uzuri, wazuri sana hivi kwamba walipendeza kuwaona. Muledi anatuambia wakati huo ukiangalia huyu wanawake wa kipindi hicho, kwamba hata unaweza ukafanya masaa na masaa unatazama bila kuchoka, unaangalia, kwa sababu kila kiungo cha mwili kwao ni mafundisho. Yaani unaangalia miguu gisi imepangwa, meno gisi ilivyopangwa ndani ya kinywa. Anapocheka anakuambia ni kama vile anakubembeleza, lakini wengine kwa no. Yaani kila kitu kilikuwa kwa mpangilio. Na uangalia sema labda Luba akiruhusu, labda tukaona Muledi anatuambia yani ni kitu kingine. Walikuwa wazuri kweli kweli, hapana kufikiri no, uzuri ule ambao uko kamili. Walikuwa wakamilifu kwa uzuri, wazuri sana hivi kwamba walipendeza kuwaona. Hakuna kiumbe kingine cha nchi kavu isipokuwa moto na mto, na wale waliotoka moja kwa moja kutoka ndani ya mto wangeweza kulinganishwa nao kwa uzuri.
Walionekana kama mapambazuko, na mchoro wa viuno vyao ungeweza kumkosesha utulivu mtu yeyote asiyeanzishwa ambaye angewaza kuwatazama. Ndio maana mnayaona kwa wakati huu wanaume ambao bado hawako sawa kulingana na neno, wanapoangalia, na ni wanawake ambao ni baada ya anguko na anguko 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 anguko, lakini wanapoangalia wanasema no, no, no. Angalia. Lakini sasa tunaongelea ni kipindi kabla hata mseto mkuu haujafanyika. Hawa wanawake ni kitu kingine. Kwa hiyo uzuri waliokuwa nao, ndugu zangu, mnaweza mkasoma hata baadaye, malaika walioanguka, sikilizeni kwa makini, malaika walioanguka waliwaona wakasema no, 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 no. No, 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 no. Wakaangalia wakasema no, hapana, lazima tushuke. That uzuri wa wanawake weusi wa kipindi hicho ambao uliwavutia na kuwakokota hata malaika walioanguka wa daraja la tatu walitamani, wakasema, wakaangalia, wanashusha, wanapandisha, hapana, no, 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 no. Hata tushuke. Sasa kuliko sisi ambao tuko katika kipindi. Ndio maana wanaume hawawezi kuvumilia, wanaingia katika hali hii, wanasema, wanaangalia. Sasa ni mambo mengine ndugu zangu, hayo mambo yalitokea. Baada ya muda, baada ya karne na karne, kukatokea mwanaume mmoja ambaye ndani ya Biblia za kisasa walichukua historia yake wakabadilisha, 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 wakabadilisha na rangi yake wakabadilisha. Huyu mwanaume anaitwa namna gani? Ndani ya Biblia za kisasa anajulikana kwa jina la Sulemani, lakini katika jina lake halisi aliitwa Monmon. Monmon yeye alikuwa mwanaume mzuri sana, jinsi anavyotuambia Muledi. Yaani alikuwa na uzuri wa kutisha. Huyu mwanaume wa kwanza, huyo sio mwanaume wa kwanza, nasema Monmon ambaye wanasema Sulemani. Alikuwa mweusi, alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu ambacho watu wangependa kuwa nacho, alikuwa nacho. Nyote mnajua historia yake. Alikuwa na wanawake wengi, alikuwa na idadi kubwa kwelikweli ya wanawake. Kwa hiyo alikuwa na wanawake wa kila aina na umbo, ikiwa ni wembamba wa nani wa, alikuwa na wanawake wa kila aina. Huyu anayeitwa Monmon ambaye ni Sulemani, na ni mtu ambaye aliandika mambo mengi, aliandika vitabu vingi, aliandika Mezali, aliandika sijui Biara Bamunyi ambao wanasema ndio hiyo Mezali, aliandika wimbo ulio bora, aliandika mambo mengi, aliandika vitabu vingi sana. Na katika kuandika kwake akasema kwamba aliangalia mambo akasema, mambo yote ni ubatili mtupu. Mambo yote ni ubatili mtupu. Sasa bali pamoja na kwamba aliona wanawake wengi, alikuwa na wanawake wengi, kulitokea mwanamke mmoja ambaye alimuona, ambaye alimvutia. Hapana mke wake wa kwanza, hapana, mwanamke mwingine, na sio kati ya hao wanawake 1000 alikuwa nao jinsi wanavyosema. No, huyu mwanamke alikuwa mwanamke gani ambaye aliyeona akasema no? Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, yani Kinye Ewo, sura ya 9 mstari wa 33 inasema mfalme Monmon, yani Sulemani, alivutiwa na kutiishwa na upole na uzuri wa ajabu wa Kinye Kosi. Kinye Kosi. Kinye Kosi ndio nani? Ndio yule wanasema malkia wa Sheba. Ndio yule ambao wanaita malkia wa Sheba. Lakini katika ukweli, maana historia wanasema sijui Sulemani alitembea na malkia wa Sheba, sijui mtoto akazaliwa Menelike. Na huyu ni uongo mtupu. Hakufanya chochote na huyo mwanamke. Kwa hiyo alimuona, alimfurahia, akasema yes, lakini hakuna chochote ambacho kilitendeka kulingana na ukweli. Kwa hiyo Menelike sio mtoto wa Sulemani jinsi wanavyosema, alikuwa mtoto wa Sulemani. Na hapa. Lakini alipomuona Sulemani, mtu ambaye aliona kila aina ya wanawake, Lakini alipomuona Kinyekosi ambao wanaita malkia wa Sheba, alivutiwa kweli kweli. Kuvutiwa haijamaanisha kwamba oh, unapenda kufanya kitu kingine. No, no. Yaani uzuri mtu anaweza kafurahia sema wow. Si haijamaanisha kwamba unapovutiwa kwamba oh, unamaanisha kwamba unapenda kufanya mambo ambayo si mazuri. No. Sio hivyo, sio kwa namna hiyo. Yaani alimwangalia kuanzia chini kwenye nyayo za miguu, akapandisha akapandisha, akasema huu ni uzuri. Huu ni uzuri. Na mtajua kwa nini alisema hivi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, yani Kinyeewo, sura ya 9 mstari wa 1 hadi 2 inasema hivi: kulikuwa na mwanamke mweusi aliyeanzishwa, mrembo sana, mwenye nguvu na ushawishi mkubwa sana katika nchi kubwa na yenye nguvu ya Mundu. Mundu ndio Ethiopia, anayejulikana kwa jina la Kinyekosi, ambaye ni malkia wa kusini za Washeba, vitu kama hizo wanavyotafsiri. Alikuwa mmoja kati ya wanawake warembo zaidi nyakati zote. Kwa hiyo Kinyekosi, ndugu zangu, naye pia alikuwa kama watoto wa moto, wale waliozaliwa kwa moto direct, moja kwa moja. Yani aliwekwa naye pia katika uzuri. Yani alikuwa kama vile wanawake pia weusi waliokuwa katika mwanzo, yani tuseme kabla ya mseto na kabla ya gharika kuu. Huyu Kinyekosi ambaye wanaita malkia wa Sheba. Kwa hiyo mtawasikia watu wengine wanasema kwamba oh, mwanamke anapozaliwa mlemavu labda sijui labda kwa sababu kuna wanawake wengine wafupi, yeah, wale ambao wengine wanasema mbilikimo za mwingine oh, mwanamke anaweza kazaliwa labda ana kichwa kikubwa za sura nane, yani tofauti tu. Au utasikia watu wanasema yeah, ni mapenzi ya Mungu. Yes, ni mapenzi ya Mungu, ndio Mungu amependa. Ni mapenzi ya Mungu ni kitu gani? Kwamba ni mapenzi ya Mungu. Hivi mnajua utimilifu kamili ni kitu gani? Ina maana muumba anaweza akaumba kitu ambacho hakiko sahihi, hakiko kamili. Hivi ndio kitu mnafikiri? Ndugu zangu. Muumba aumbe kitu ambacho hakiko kamili, imekuwa kitu gani? Katika lengo gani? Kwa hiyo watu waache kuongea mambo ambayo wasioyajua. Katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ndugu zangu, kuna mwanamke mmoja ambaye atajitambulisha. Wanabiblia tena walichukua historia yake huyu mwanamke, wakabadilisha kila kitu, wakaweka ndani ya Biblia za kisasa. Mnaweza mkaangalia, mnaweza mkachunguza ndani ya Biblia kitabu cha Wimbo Ulio Bora, mchunguze Wimbo Ulio Bora sura yake ya 1 mstari wa 5 hadi 6. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema namna gani? Inasema hivi: enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi na ninapendeza kama mahema ya Kedari, kama mapazia ya Solomoni. Huyu ni mstari wa 5. Kwa hiyo huu mstari, hii kitabu ndani ya Biblia za kisasa wanapenda kutuonyesha kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alitambulisha, anasema yeye ni mweusi na ana uzuri na anapendeza. Lakini sasa muangalie hiyo hiyo Biblia za kisasa, angalieni vizuri. Ndio maana watu wanafikiri kitu kingine liko tofauti. Ndio maana msingi wa ubaguzi umo ndani ya Biblia, watu hawaelewi. Tunaposema kwamba oh, mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, ah, nyinyi wabaguzi, hampendi wazungu. No, hamuelewi chochote, hamuelewi chochote. Ubaguzi wa kwanza wa wazi kabisa uliletwa na hao warasisti, wabaguzi wenyewe ambao walileta Biblia. Unaposoma mstari wa 6 wanakuja kuambia kwamba huyu mwanamke alikuwa mweusi kwa sababu kuna jua ambalo lilimchoma akawa mweusi. Ili inaweza ikapita kweli kweli akilini, ndugu zangu, eh? Tutasoma mstari wa 6, msinishangae kwa sababu ni mweusi, maana jua limenichoma. Kwa hiyo kwa mujibu wao walipenda kusema kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mzungu, lakini jua likamchoma akawa mweusi. Imeshatokea wapi? Umeshaiona hiyo? Mzungu kwa sababu amekaa kwenye jua amekuwa mweusi kama mimi hapa. Itatokea wapi? Kama sio ubaguzi na kama sio dharau, ni kitu gani ambacho mtasema? Sasa tunapoonyesha hivi, wanasema nini wabaguzi? Ubaguzi uko ndani ya Biblia zenu ambazo wameweka. Wanapenda kumuonyesha mwanamke mweusi kama hafai, hana umuhimu, yani ni hivyo hivyo. Msinishangae kwa sababu ni mweusi, maana jua limenichoma. Ndugu zangu walinikasirikia, Wakanifanya mlinzi wa mashamba ya mizabibu. Jua lilikuwa linakutafuta tu wewe tu. Ndugu zako wote walikuwa wanajificha. Linakupiga, linakutafuta, yuko wapi? Njoo huyu. Linampiga ili apate kuchomwa au mweusi, si ndio? Lakini unapowaambia wengine weusi wenzangu, kaka zangu, dada zangu, angalieni vizuri, ukweli sio huo. Hawa ni wabaguzi ambao wamekuja kuweka mambo hayo ili kupenda kuonyesha kwamba mtu mweusi, mwanamke mweusi si mzuri, hana umuhimu, yani mweusi. Wao ndio walileta hii dhana ya mtu mweusi pia ajidharau, mwanamke mweusi asijichukulie kwamba ana thamani. Wakati gani ambapo mzungu atapigwa na jua atakuwa mweusi? Alikuwaje? Lakini wanakuambia kwamba oh, alikuwa mweusi kwa sababu jua limemchoma. N'importe quoi. Hawana taahibu. Me ukweli uko wapi namna ndani ya ile andiko? Ukweli unapatikana ndani ya Bibèl Kala Tambale, kitabu cha kwe. Msikilize gisi ilivyokuwepo, historia yenyewe kamili gisi ilivyokuwa. Hapana ujinga ambao wamekuja kutuwekea ndani ya Biblia za kisasa, kutuambia kwamba wao alikuwa mwanamke mweusi, lakini weusi wake alipata kwa sababu alipigwa na jua. N'importe quoi. Watu ambao hawana ufahamu ndio wanaweza kukubali ujinga kama huu. Na sisi tulikuwa wajinga kweli kweli, yalikuwa inapita tu tege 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 bila hata akili, tulikuwa tunasema yes, oh hallelujah, asante Bwana, bila hata kuchunguza, bila hata kuangalia. Ukweli uko wapi hapa? Tunaenda ndani ya Myenge Mwabona Myenge, yani ndani ya Bibèl Kala Tambale, ndio kitabu cha Urembo Ulio Bora, sura yake ya kwanza mstari wa 6 kuhusiana na inasema hivi. Sikilizeni gisi huyu mwanamke alivyosema. Mimi ni mweusi na ni mrembo, haiba na mwenye kupendeza, kwa sababu ninatoka katika jamii ya asili. Mimi binti wa Longanapi, yani Yerusalemu, kama mabanda ya Monmon ambaye ni Suleiman. Mstari wa 6. Ndio maana wanawake wazungu na damu mchanganyiko walinikasirikia kwa sababu wanatamaa na wivu wa uzuri wangu wa asili. Oh, Lord, uje ukweli. Hivi ndio ilikuwa, wakabadilisha ngwe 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 ngwe, alikuwa mweusi, jua lilimchomoza. Na sisi si wajinga. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuongea uongo na wakati uongo unawekwa wazi, ukweli unadumu. Hii ndio historia ambayo ilikuwa, na huyu ndio mwanamke mwenyewe ambaye anaongea. Kwa hiyo wanawake wasio weusi wasiojua hata historia yao watajiona kwamba labda wao ni duni. Kichwani wataweka mawigs. Wifi, nimenunua za Brazili. Wewe ni Mbrazili, hauna taahibu. Nimeweka hivi. Unaweka wewe kama nani? Ni kitu gani? Kwa sababu hawajijui gisi walivyo, hawajui thamani yao iko namna gani. Wanaenda kuweka mambo ambayo ni bandia kichwani, na utakuta hao ndio wamejaa katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, na hao wanaojiita wachungaji, sijui wa mapasta, sijui wa nani, wa bishop. Oh, mimi ni mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mimi ni prophet. Wewe ni prophet, Mungu hajakwambia kwamba alicho nacho kichwa kwamba ni bandia, lakini Mungu atamwonyesha. Mungu ameniambia utakuwa tajiri, hivyo tu. Hajakwambia kwamba nywele ni bandia, kucha bandia, kope ya bandia, hajakwambia. Ni mambo mengine tu ambayo Mungu anakuambia, lakini kuonyesha kwamba huyu mwanamke jinsi alivyo hapo yuko bandia, Mungu akuonyesha hapa. No, amkeni ndugu zangu, amkeni. Sio muda tena wa kulala, huu ni muda wa kuamka. Kwa hiyo ni wanawake ambao hawajijui jinsi walivyo. Wao wanafikiri kwamba mtu akiwa mzungu aweza ndio uzuri. Ndivyo alivyowekwa akilini kwamba unapokuwa mzungu ina maana uzuri. Nani aliwaambia? Nani aliwadanganya hilo? Nani aliwadanganya? Uzuri ni mambo, ni swala la rangi. Mambo ya kiroho ni mambo ya rangi. Ulimwengu wote ni mweusi, kila kitu ni cheusi, uumbaji wote ni mweusi. Sasa, oh, loba. Mambo ya kiroho ni swala la rangi. Hivi ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Wengine watachukua kwamba nyinyi wabaguzi, inakuhusu. Sisi sio wabaguzi, sisi tunaongea ukweli ambao upo. Ukikubali good, ukikataa inakuhusu. Sisi tunaongea kile ambacho kipo na hatuna haja ya kubagua wengine. Uwe mzungu, uwe sijui damu mchanganyiko nini, ukikubali ukweli, karibu uko kaka, uko dada, na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo weusi wanawake kama jinsi ninavyogusia hawajui utambulisho wao walio wengi, ndio maana wanafanya mambo hayo. Sasa utakuta wale waliowafanya kwamba weusi, unapokuwa mweusi wewe ni mchafu, wewe hauko sawa, Ndio utakao waona sasa. Muangalie, ndio wao wanaenda bichi huko, wanakaa kwenye jua, wanakaa kwenye jua. Unafikiri wanaenda kukaa kwenye jua kwa sababu wanapenda kuwa tena weupe zaidi? Wanapenda kuwa kama wewe, wanapenda kuchukua rangi yako, lakini hawatakuambia. Wanatamani rangi yako, hawawezi wakaipata. Wewe ukipenda kuwa mzungu sasa hivi utakuwa, lakini wao hawawezi. Mfano Michael Jackson, si alikuwa mzungu unapoangalia tayari, lakini alikuwa mweusi. Ukipenda kuwa mzungu sasa hivi utakuwa, lakini mzungu hawezi kuwa mweusi, na mzungu hawezi kuzaa mweusi, lakini mzungu anazaa na mweusi anazaa mzungu. Na ndivyo ilivyokuwa, utofauti hauwezi ukafanyika. Kwa hiyo wao wanajua hivyo, wanakufanya kuamini kwamba ukiwa mweusi wewe ni mchafu, lakini wao tena wanatafuta huu uchafu ambao wanasema uchafu, wanapenda kuwa kama wewe. Mimi kuna mfano ambao mimi naweza nikamwambia. Kuna mkuu wangu wa kazi alikuwa likizo, sijui kama alikuwa Spanya kama wapi huko, kulikuwa jua kweli kweli, sijui alifanya wiki za wiki mbili huko, bum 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 bum, kweli kweli. Akaja baada, akarejea sasa kazini, akaja, Imani, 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 angalia, anapandisha nguo yake hivi, angalia nishakuwa kama wewe, angalia. Nikasema utakuwa kama mimi namna gani? Kuroho, lakini sikupenda kumkatisha tamaa, lakini nikupenda kuonyesha kwamba wanatamani kuwa weusi, wanatamani ngozi yetu. Ngozi yetu hata upigwe na jua namna gani inabaki katika uhalisia wake, haiharibiki, au utapata kasa ya ngozi. Sasa unapochubua ngozi ya mwili wako unatoa ile melanin, yani ule ulinzi ambao upo, na melanin ipo ndani ya jua. Ndio maana unapoitoa kwenye mwili, jua linakupiga, inakuharibu hata ngozi yako, kwa sababu ule ulinzi umeutoa mwenyewe. Maana wewe na jua mko kitu kimoja, DNA moja ambayo umeumbwa na jua. Watu waelewe. Mwezi na wewe kitu kimoja, nyota, mazingira, miti, nini, DNA moja, mtu mweusi na uumbaji wote mzima. Roho za agizo kula vitu ambao wanasema malaika, DNA moja na mtu mweusi. Tuseme nini sasa ili watu wapate kuelewa? Ndivyo ilivyo, sio ubaguzi, ni ukweli ambao upo na ndivyo unavyotakiwa kuelezwa. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kilitendeka sasa. Lakini huyu mwanamke ambaye tumesoma hapa katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, huyu anajitambua, si ndio? Alikuwa anajitambua. Unafikiri kwamba alikuwa anauoga nini? Anasema mimi ni mweusi na niko mzuri. Wazungu na damu mchanganyiko wananichukia, wananionea wivu kwa sababu ya uzuri wangu wa asili. Good. Alikuwa anajitambua, anajijua vizuri. Watakuwa na wivu. Hayo mambo yalionekana katika kipindi cha utumwa. Mama, nafikiri namna gani ilikuwa namna gani kwa weusi, kwa wanawake weusi? Wanawake weusi walikuwa wanakatazwa kuacha nywele zao hivi. Wanawake weusi walikuwa wanakatazwa kuacha nywele zao wazi, maana wake za wale wakoloni wale walikuwa wanawaambia waume zao, naona kwa sababu wanaume wao walikuwa wakiona weusi hivi wanawake wanatama wanaanza wake zao wakasema no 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 no, waanze kuvaa vitambaa. Wakaanza kufunga vitambaa, lakini kadiri wanapofunga kitambaa tena sura inaonekana hadi wanachanganyikiwa, sema sasa ni nini? Toweni nywele. Wakaanza kuwanyoa tena, wanapowanyoa ni kitu kingine. Lakini tunajua kwamba kunyoa nyuma yake kuna laana ambayo ipo, ni kweli. Lakini kadiri ya hivyo uzuri wake, kwa sababu ni mambo ya kiroho, ni mambo ya asili. Huwezi ukabadilisha uzuri wa mtu mweusi. Hilo ni jambo huwezi ukabadilisha, kwa sababu mweusi ni mweusi. Mambo ya kiroho ni swala la rangi. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kilitokea. Sasa kuna historia nyingine ndugu zangu za huyu ndani ya Biblia za kisasa wanasema, wanamuita Yusufu. Tunasema Yusufu sio Yusufu mtoto wa Tindi, aza Yusufu mtoto wa Yakobo, hapana. Huyu Yusufu ambaye tunaongea hapa ni Yusufu ambaye ni mke wa Eyume ambaye wanasema Maria. Yes. Ni mke, ni mme, kumradhi, mke tena, mme wa Eyume. Alikuwa ni mme wa Eyume ambaye wanasema Maria. Ndani ya Biblia za kisasa hawawezi kuwaeleza ni namna gani Yusufu alikutana na Maria. Hawawezi kuwaambia waliongea nini, mazungumzo yao yalikuwa namna gani alipomuona. Sasa watu wanafikiri kwa ni mama wa Kristo tu, mume wake aweze kusema hey, I love you, I need you. Hakuna chochote ambacho wanaweza wakaandika walizungumza kitu gani. Kwa hiyo ndani ya Biblia Ikala Tambale wanatuonyesha mazungumzo jinsi yalivyokuwa kati ya Kolaita ambaye wanaita Yusufu na Eyume ambaye wanaita Maria, wakati Yusufu alipomuona Eyume, yani wakati Kolaita alipomuona Eyume.
Ndio mtaona huyu Eyume alikuwa namna gani, naye pia mwili wake gisi ulivyokuwa. Hivi sasa ndio anaelezea ndani ya kitabu cha Kudumanemula ambacho ni kitabu cha Kristo wa Kweli, sura yake ya 9 mstari wa 9 inasema namna hii. Anasema Nikolaita huyo ambaye anasema Yusufu, upole, msikilize gisi Eyume alivyokuwa, upole na macho yako na uzuri wa tabasamu lako hunivutia katika ulimwengu wa furaha na raha isiyo na kikomo. Haya ndio mazungumzo ambayo Kolaita ambaye wanaita Yusufu anamwambia, anaongea na Eyume ambao wanasema Maria. Tunashuka Kudumanemula sura yake ya 9 mstari wa 16 hadi 17 inasema Kolaita ambaye wanasema Yusufu anamwambia Eyume, kuna nukta mbili. Jinsi ilivyo mizuri miguu yako katika viato vyako vilivyofumwa kwa mafunjo magumu, muna Luba, yani mwana wa Luba. Mizunguko, sikilizeni, mizunguko ya viuno vyako ni kazi za Roho msimamizi wa uzazi na Roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana. Kolaita wakati alipomwona Eyumi, akaangalia miguu gisi mipangwa ndani ya kiatu, anasema Luba. Anapandisha Eyumi, anamwangalia kwenye kioo, anasema mwana Luba. Anamsifia gisi alivyokuwa, jinsi ulivyo mrembo Eyume, jinsi ulivyo mrembo. Macho yako kuna mabano ya nafsi yako yanatoboa sana, nyuma ya fumbo la kitambaa chako kuna mabano uso wa kimwili. Nywele zako zilizojikunja ni kama sufu laini safi ya kondoo. Waufurahisha moyo wangu, dada yangu, waufurahisha moyo wangu kupitia moja ya mitazamo yako. Sifa zako ni kuu kati ya watu kwa sababu ya hekima yako na uzuri wako, kwa maana wewe ni kamilifu kutokana na uzuri ambao neno la Tite limekupamba kiasilia. Oh, Loba, huyu ndiye aliyekuwa mama wa Kristo Eyume, gisi mme wake ambaye Nikolaita anavyoongelea. Ili aweze wakaambia, aweze wakaweka ndani ya Biblia za kisasa, kwa sababu Mutatiji alifunga ili kwamba hii wasione na wasiweke ndani ya Biblia za kisasa, ili kwamba muleli atakapokuja mzaliwa wa pili aweke hayo mazungumzo. Sasa sio kila kitu ambacho waliona, kuna vingine ambavyo waliacha hivyo ili kwamba waje washikwe baadaye na vingine wakaficha wakaviacha ili huo ufunuo kwa watu wengine. Ndio maana unapowauliza hao wanaosema kwamba ni waandishi wa Biblia, waulize mama wa Yumeaza, mama Maria anaitwa nani? Baba yake wa kambo, jinsi wanavyoita wa Maria anaitwa nani? Wakupatie kama jinsi anaitwa nani? Wao wanasema wanajua ni mama wana Biblia, nendeni kuwauliza mama yake aliyemzaa huyu Maria anaitwa nani? Alikuwa na mama yake, si ndio? Alikuwa anaitwa nani? N'importe quoi. Oh, wana Biblia wanachume mambo ya uzushi ya uongo ambao wamekuja tu kuambia watu, hayana mbele wala nyuma, hawana hata aibu. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipengele cha kwanza kuwaonyesha maumbo ya mwanamke gisi alivyo na gisi mwanamke mweusi gisi alivyo na alivyokuwa na anavyotakia kuwa. Sasa kipengele cha pili na ambacho ni cha mwisho niache sasa tuende kuangalia ni kwa nini sasa mwanaume anapotazama maumbo ya mwanamke ni kama vile anachanganyikiwa, ni kama vile anapata kiwewe kwa wengine. Kwa hiyo inategemea na kila mwanaume. Kwa nini sasa? Ndio tunaingia katika kitabu cha Kalata Mukaisedi, yani kitabu cha siri cha Nabii Daniel. Kalata Mukaisedi sura ya kwanza mstari wa 714 hadi 719. Yes, nilikuwa nachunguza vizuri kiweko sawa. Yes. Inasema hivi. Hapa ni historia ya mwanamke mmoja ambaye alikuja katika lengo la Kumvutia, aweza kumtongoza. Tunaweza kusema mfalme mmoja ambaye alikuwa mfalme mpya kabisa, ambaye alikuwa mfalme mwingine baada ya mmoja ambaye alikuwa kabla yake. Sasa kuna mwanamke ambaye alimjia katika lengo la kupenda kwamba alale naye, atembee naye. Sasa atatumia maneno, na katika maneno ambayo atatumia, muwe makini sasa, ndio mtajua kwa nini mwanaume anapomwangalia mwanamke ni nini anachokiona. Hii ndio siri. Anaanza kusema, wanahadisia kwanza jinsi mwanamke huyu alivyokuwa. Nyusi zake, nyusi zilipodolewa, alipaka kope zake ile nani ya nani aliweka kope si wanaweka nyeusi takataka kwa wengine, ingawa wengine wanaweka, yeye alikuwa anaweka nyeusi na kuweka glosi ya midomo. Nyo mnajua glosi ya midomo, sijui, yes, mascara, yes, hivi. Alikuwa amejipamba huyu mwanamke, amejiweka kila kitu huku haijakatazwa haijakatazwa, lakini tunaongea hapa gisi yeye, yes, lips. Unajua mimi mambo ya wanadada si maneno sijui. Kwa hiyo yeye hapa alikuwa amejipodoa katika lengo moja la kwenda kumvutia na kumkokota huyu mwanaume, ila haijakatazwa mwanamke kujipodoa, kuweka nini, haijakatazwa hata kidogo, lakini yeye lengo lake lilikuwa mbaya, ilikuwa lengo la kupenda kuhakikisha kwamba anamkokota huyu mwanaume ili wapate kufanya kitu ambacho yeye anakipenda. Anaendelea kusema, na pia alikuwa ameupaka mwili wake mafuta yenye manukato. Alinikaribia hivi na kwa utulivu mkubwa akaniambia, kuna nukta mbili. Mfalme wangu, mwanamke anafungua mdomo, sikilizeni sasa. Mfalme wangu, ninakuja kukutana nawe usiku huu. Maneno ya wanawake, mwe makini ndugu zangu. Sikiliza maneno jinsi ameyapanga hapa. Nimekuja, amesema mfalme wangu, ninakuja kukutana nawe usiku huu kama tunda tamu la kuonja. No. Kama tunda tamu la kuonja. Maana yake ni kitu gani? Maana yake maumbo ya mwanamke. Sikilizeni kwa makini. Maumbo ya mwanamke yataashiria tunda. Yes. Maumbo ya mwanamke yataashiria tunda. Ndio maana mwanaume anapomtazama mwanamke, maumbo yake, yani anapenda kumla. Sio kwamba atakuwa ni chakula labda chipsi mayai. No, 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 ni chakula kingine. Sio chakula ambacho wewe unakila kila wakati. No. Mwanamke ambaye anatembea, anayejijua jinsi alivyo, tuseme kwa mfano ana maumbo nyuma, anapiga tik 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 tik, anatembea, mwanaume anaangalia tik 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 tik, yani moja kwa moja kwake yeye anaona ni tunda. Sasa inategemea ni tunda la namna gani. Kwake anaweza kaona kama ni kubwa, anasema ni kama tikiti maji, kama anaweza kula maji yanatoka huku. Yani ni kwa namna ya tunda anavyoona. Labda anaweza kaona kwa namna nyingine, yes, sio kubwa sana, lakini hivi ni kama vile embe anakula, hata kwenye gogo anakokota anakokota. Yani inategemea, yani anachokiona yeye ni tunda analoliona, ni chakula, lakini sio chakula hiki kama jinsi nilivyosema tikiti maji. No, ni katika uashiria, yani kiashiria jinsi anavyoona. Na ni nani anayeona? Hicho chakula ni cha nini? Je, ni cha mwili? No, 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 sio cha mwili. Ni chakula cha nafsi, ni nafsi anayekula. Ni kama vile anaona labda ni tunda ambayo ameiona. Msikilize kwa makini. Kwa hiyo mwanamke kiashiria atawakilisha, yani maumbo ya mwanamke kiashiria ataashiria tunda. Sikilizeni kwa makini. Na anaposema tunda, yani ni mwili wake wote. Inaweza kuwa macho, nini, kila kitu. Kwa hiyo yeye anapoangalia mwanaume ni kitu kingine anachokiona. Wale wengi amjue haya, msikilize gisi yalivyo ndani. Mwanaume anaweza kaangalia, anaona, anatamani, wewe mwili umesha kwani, lakini hajui kinachotendeka ndani. Kinachotendeka ndani ndio tunakiongea.
Mwanaume huwezi ukajua kwamba unaona kama vile labda ni tunda, no. Unaambiwa jinsi kilivyo kiundani, jinsi unavyoona. Kwa hiyo mwanamke atawakilisha tunda, na hiyo tunda ni tunda ambayo inavutia, iliyo na harufu nzuri. Mwanaume yeye anapoona hayo, kwake yeye yani yuko katika mawazo ya atakula, atafanya mambo mengine, lakini na kadiri unavyoangalia, kadiri tamaa inavyoendelea kuongezeka, kadiri unavyoangalia, kadiri unavyoendelea kutafakari, kadiri tamaa inaendelea tena zaidi sana. Lakini ikitokea kwamba anatoa mavazi yake yote boom pale, ile pressure yote ambayo ilikuwa inapanda, kuna mara woof, inashuka. Ni nini hasa ambacho ulikuwa unakiona? Ni nini ambacho kilikuwa kinakokota zaidi sana? Kwa hiyo huyu mwanamke huyu ambaye alimjia huyu mfalme, yeye alikuwa na ufahamu, alikuwa anajua ni nini anachokimaanisha. Yeye anakuja kama vile tunda ambalo mfalme anatakiwa kulila, alionje vizuri, alile vizuri. Ndio maana anasema, mfalme wangu, ninakuja kukutana nawe usiku huu kama tunda tamu la kuonja. Nyakua tunda hili la kupendeza na tamu, kisha ulitumie. Furahia harufu yake, ni busu, ni busu, maana tunda hili ni bora kuliko divai. Maneno haya, maneno haya ni maneno ambayo mwanamke anajijua jinsi alivyo, anayatumia kwa mfalme. Unajua wafalme anakuambia hili tunda hili ni bora kuliko divai, kwa sababu kuna wafalme ambao walikuwa wanajiwekea kwamba wao wana haki ya kuchukua wanawake nini nini nini. Ni kweli wafalme walikuwa na hali ya kula chakula kizuri, si ndio? Lakini anapokuwa anakula chakula kizuri na mwanamke mwingine ambaye ni mzuri kwa mujibu wake anapita pale, yani ataacha kwanza kula chakula, ataangalia, maana tayari hicho chakula ambacho anakila hakina thamani tena kwa wakati huu. Yani kile ambacho nakiona ni chakula ambacho kina thamani kuliko kile ambacho nakula pale. Ndio maana anasema ni tine, ni nani yule mwanamke? Lete huko. Haya ni mambo ambayo yalikuwepo, yalipo, yaliyo na yanayoendelea kuwepo, ndugu zangu. Kwa hiyo mwanaume anapoangalia, anapochukua makalio, kwa sababu kwa walio wengi, sio wengine ambao wanajali makalio, wengine wanaangalia sura nini, ni kweli, lakini kwa upande huu wa makalio, mwanaume anapoangalia kalia mwanamke ambaye anatembea papa papa, kama jinsi nilivyosema, taka taka taka, inatingizika, inaenda ku tik tik tik, mwanaume anaangalia, anafungua kinywa, anasema wow, hey, na gisi ninavyoangalia kinywa chake, aish, labda atanifanyia hivi. Mawazo yeye anaanza kuingia, anaanza kuingia, kwa sababu yeye anaona ni chakula anachokiona mbele yake, yaani anaona chakula ambacho kipo, bali sio chakula kama jinsi nilivyosema cha chips, mayai, aidha sijui ugali na nyama. No, no, sio hicho, hapana. Ni tunda mwanaume analolihisi kwamba analia, unahisi ladha yake tayari moja kwa moja, inakuvutia. Sasa unapenda kula hiyo tunda, aidha hilo tunda. Lakini pia kwa sababu, sikilizeni kwa makini, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa nini inamvutia? Kwa sababu maumbo pia ya mwanamke, nyuma ya maumbo ya mwanamke kuna ufahamu pia. Sikilizeni kwa makini, katika kila umbo la mwanamke lina ufahamu, kila umbo lake lina ufahamu wake binafsi. Maana mwili kwa ujumla una ufahamu, lakini pia kila kiungo, aidha kila umbo lina ufahamu wake binafsi. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo ikiwa kuna ufahamu katika kila umbo la mwanamke, huo ufahamu wa mwili wa mwanamke, yani kutoka kwenye umbo hilo fulani, litafanya mazungumzo. Sikilizeni kwa makini, bila kusema, bila kitu kingine, litafanya mazungumzo na ufahamu wa nafsi wa huyu mtu ambaye anaangalia. Wanaongea bila kutumia lugha yoyote, yani wanafanya mazungumzo. Mwanamke anatembea tiki tiki, anaweza akajua kwamba wanaangalia na batu mtajiji, mtaona anapita tiki tiki tiki, wewe uko nyuma huko. Hey, maumbo yake yanazungumza na wewe. Hautakwambia usemi wa hayo maumbo yanasema namna gani. Mwanamke anapotembea mbele yako, anatembea, Kama nilivyosema, nyuma anajaza. Anaweza kuwa lawa mbele amejaza, yuko sawa, gisi umefurahia. Unaangalia, unatazama, unatazama. Ufahamu wa mwili wake, wa ile umbo ambayo unaangalia, tayari unajua kwamba unamwangalia. Ufahamu wa hilo umbo ambalo unaliangalia tayari limejua na linajua kwamba wewe unamwangalia, unaangalia hilo umbo, linafahamu hivyo. Sasa anapozungusha, kwa mfano kama jinsi nilivyosema, anapozungusha kiuno pap, pap, makalio tik tik, na mwendo ambao atauchukua huyo mwanamke, mwendo ambao atautembea, kwa sababu kuna wanawake ambao wanajijua, anatembea anajua ni nini anachofanya, anachukua kabisa mwendo tik tik. Huo mwendo anaochukua na hayo maumbo ni mafundisho ambayo unayapokea, ni mafundisho ambayo unayapata. Ni mafundisho ambayo yanaongea na wewe, ni mazungumzo ambayo mnafanya. Yaani ufahamu wa macho yako unafanya mazungumzo. Sikilizeni kwa makini. Ufahamu wa macho yako unafanya mazungumzo na ufahamu wa maumbo ambayo unayaona unafanya mazungumzo. Sasa mazungumzo wanasema kitu gani? Maumbo wakati unapoiangalia yanakuambia namna gani? Njoo, ndivyo anavyokuambia, njoo uone, kuja. Ukifanikiwa kunipata, angalia, ni haya ndio utayapata. Tazama, njoo hiki yani utajihisi hivi. Haya ndio mazungumzo ambayo maumbo ya mwanamke yanaongea na ufahamu wa macho yako. Hayo ndio mazungumzo ambayo yanapitika. Unafikiri kwamba yanapita tu hivyo hivyo? No, haya ndio mazungumzo. Kwa hiyo mwanamke ambaye ni mzuri anapopita, mwenye maumbo mazuri, hata kama ulikuwa unakula chakula ambacho unakipenda zaidi sana, chakula chako kipenzi kabisa, kaka, dada, baba, naongelea dada, kaka, sasa unaacha kula kwanza, unaacha, unaangalia, unaangalia. Kwa sababu ya nini? Kama jinsi nilivyosema, ni kama vile umeona chakula kingine ambacho kinazidi kile ambacho nakula. Hivi hamjawahi kuona hata wengine wanaume, anaweza kuwa gym, yuko katika gym, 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 anakuja kuona mwanamke mwingine ambaye anaingia katika gym ambaye amejazia, anafanya mazoezi, hata anapoteza hata nani network kwa kile ambacho anakifanya, boom, huyu anaanguka. Unaona mwingine anatembea, anaangalia huku, hata video mnaanza ziona wengine wanaigiza mwingine, lakini unaweza kaona mwanaume anaangalia mwanamke popo, anaweza kujigonga kwenye kuta, ni kitu wengine maajali, hizi wanavyosema ajali zinatokea kwa sababu ya maumbo. Ni kitu gani ambacho wanakiona wao? Wanaona ni tu mazungumzo ya mwili yanavyoongea na ufahamu wa macho yao. Kwa hiyo muda huo mwanaume ataona kwamba chakula ambacho anakila sio muhimu sana, maana ameona chakula kingine ambacho kinazidi chakula chake ambacho anachokitumia. Maana chakula ambacho ulikuwa unakula wakati huo ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya mwili wako, ili mwili wako upate nguvu, usiwe na njaa. Lakini chakula ambacho nakiona sio cha mwili tena, hapana, ni chakula cha nafsi. Sasa ni nafsi ndiye anayeona. Sikilizeni kwa makini, ni nafsi sasa anayeona, ni chakula sasa cha nafsi. Nafsi yeye anakula namna gani? Anapoona tu ile raha unayojihisi ni chakula, nafsi anakula. Ndio maana watu wengine wanafikiri kwamba labda kutenda dhambi ya uzinzi labda hadi uwe kimwe pamoja hivi. No, ndio maana hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema unapomtamani mwanamke, unapomwona mwanamke na kumtamani, yani unapo tayari umeshazini naye, haina haja mwingine, kwa sababu nafsi yeye anazini kwa namna hiyo. Nafsi yeye yuko very spiritual kuhusiana na haya mambo. Yeye anapoangalia anaanza kufikiria, anakupatia ladha, anaangalia, tayari anaingia katika hiyo hali, unaanza kuzini tayari moja kwa moja. Kwa hiyo hicho chakula ambacho utakiona ni chakula cha nafsi sasa, kwa sababu mwanamke katika uhalisia mwingine anawakilisha tunda, ni chakula ambacho kitalisha nafsi yako ndani mwako. Maana mnatakiwa kuelewa nafsi ni kitu gani. Nafsi ni mwili wa tamaa na hisia.
Ikiwa una tamaa, hisia, huyu ndio nafsi. Nafsi ni mwili wa tamaa na hisia. Unaweza ukaona mtu anapita, ni vyema macho yako yanaona, lakini unapoanza kufikiria mambo mengine, labda inaweza kuwa hivi, sio wewe tena, ni nafsi sasa. Ni nafsi yako ndiye anayeingia, kwa sababu yeye anaingia deep, nafsi anaingia deep. Wewe unaweza kuona kitu hivi, yeye anaingia deep. Kwa nini hivi? Ni kama vile chakula, unapenda kula chakula. Ni unapojihisi ladha ya chakula, sio kwamba ni kinywa chako kinahisi ladha, no, ni nafsi mwenyewe ndio anakula. Sasa ile ladha ndio chakula chake, ile ladha ambayo unahisi ndio chakula chake. Maana kitu ambacho kinafurahisha macho, wanakwambia hata moyo unafurahi. Moyo maana yake nini? Wanaingia kwenye nafsi. Nafsi anapoona kitu kizuri kupitia macho anafurahia, na anapofurahia anaridhisha ile tamaa ambayo yeye anayoiona. Kwa hiyo mwanaume yeye anapoangalia mwanamke kwa namna hiyo, yeye haya mambo yote ambayo tumeongea, yeye hata yajua. Yeye ataona tu kwamba labda ni tamaa ya ngono ambayo inapanda inapanda inapanda, anapenda afanye hivi, ajui ni nini ambacho kinatendeka, ajui ndani kabisa ni nini. Hii ndio historia, hili ndio jambo ambalo linatendeka, bali ni nafsi yako inayoshika kiini kabisa cha raha ya hayo maumbo ambayo unayaona. Ni nafsi ndiye anayetambua raha ambayo unaiona. Yeye anaijua kiundani ya hayo maumbo, anajua hiyo raha. Yeye anajua ni nini kinachojificha ndani ya maumbo hayo, na hayo ndio anafanya mazungumzo naye. Ni kama anaongea na hicho ndio kinakupatia wewe, uko tayari sijui unashindwa hata kujizuia, lakini hicho ndio kitu ambacho kinatendeka ndani mwako. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambaye ni Mormon alielewa zaidi sana. Mienge mwabona mienge ndani ya Bibèl: Kalata Mbale sura yake ya 7 mstari wa 6 hadi 8 inasema hivi: jinsi ulivyo mzuri, jinsi unavyopendeza, mpenzi wangu, katikati ya furaha. Kimo chako kinafanana kiishara na mtende, na matiti yako yanafanana kiishara na vishada vya zamani. Nilijisemeza, nitapanda kwenye mtende, nitashika matawi yake. Matiti yako na yawe kiishara kama vishada vya mizabibu, na harufu ya pumzi yako kama ile ya matunda ya zamani. Naongea hapa ni Mormon. Ni mambo mengine, wimbo ulio bora ni kitu kingine. Tunaenda kwenye kitabu chetu cha mwisho ambacho ni Wonja, ambacho wanasema Isaya sura yake 27 mstari wa 10. Mtakuja kuona ni namna gani ulimwengu wa kiroho unavyotuchukulia sisi. Wakati huo Mutatiji atatikisa matunda kiroho. Sikilizeni kwa makini. Wakati huo Mutatiji atatikisa matunda kiroho kutoka mkondo wa mto hadi kijito cha Jene. Jene ni Misri. Nanyi mtaokotwa mmoja baada ya mwingine, watoto wasioanzishwa wa Tombwane bila. Yaani ulimwengu wa kiroho pia unatuchukulia sisi kama matunda. Kwa hiyo unatakiwa kujielewa wewe ni tunda, tunda lipi? Kwa sababu kuna tunda, unaweza kuwa na embe, unajua kuna avocado, sijui kuna limau. Usiona limau kama chungu kidogo, kila mtu ni tunda. Sasa wewe ni tunda gani? Wewe ni tunda gani? Wewe ni embe. Sasa embe tamu au tikiti maji, ni tunda. Kwa hiyo hivi ndivyo ulimwengu wa kiroho pia unatuchukulia sisi ni kama vile tunda, lakini tunatakiwa kuwa tunda nzuri ambalo linavutia, ambalo si kwa namna ambayo ni mbaya, hapana, lakini tunda ambalo limenyooka vizuri, ambalo lina ufahamu mzuri, ambalo linafanya kile ambacho neno linapenda sisi tupate kufanya. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ndugu zangu yes, maembe ni hatari. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba maumbo ya mwanamke yaliwekwa ili kudhihirisha hesabu inayojulikana kuhusiana na mtu. Kama jinsi nilivyoanza kutanguliza, kwa nini mwanamke amewekewa maumbo? Ni kulingana na mwanamke wa kwanza, kwa sababu yale maumbo yatamfanya mwanaume aza moto, mwanaume wa kwanza kufurahia ili kufanya kutimiza ile hesabu, mtakuwa katika furaha, katika raha. Unaona, ndio maana mwanamke akapewa hayo maumbo ili mume anapoona sema yes, anafurahia, na mtoto ambaye atazaliwa naye pia iwe katika furaha. Kwa hiyo mwili ni mafundisho, ndugu zangu. Mwili tu Bila kuongea kitu chochote, mwili wa mtu, uwe mwanaume aidha uwe mwanamke, ni mafundisho. Lakini tunaongelea kwanza mwanamke. Sasa ikitokea kwamba unaona mwanamke anayepita kwa mfano barabarani, sasa mambo yake kwa mfano yanakufurahisha, inategemea sasa na ufahamu gani wa macho yako utamtazama huyo mwanamke. Maana unaweza ukamuona mwanamke anapita ana maumbo mazuri, ukayafurahia ukasema yes, yuko sawa, ameumbwa vizuri, wow, amejaza, haijakuwa kosa, sio vibaya. Lakini inategemea sasa ni ufahamu gani ambao utakuwa nao kipindi unapomwangalia za kumtazama huyo mwanamke. Nafikiri hapa inaeleweka vizuri, kwa sababu kuna mwanamke ambaye wewe unaweza ukamuona, unapomuona ni kama unafurahi, unaweza unapendea tu labda umkumbatie tu, inaishia hapo. Hicho ni kitu kingine, huo ni ufahamu mmoja. Na kuna mwanaume mwingine, hasa wanaume wengine, anapomuona mwanamke anamfurahia jinsi alivyo, atapenda tu kuwa na urafiki naye tu, yani awe kama vile rafiki yake tu, hakuna mambo mengine ya pembeni. Huo ni ufahamu mwingine. Lakini kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza akamuona mwanamke, yeye kwake anaona anasema, ish, huyu nikimpata nitamfanya hivi, nitafanya hivi. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja na ufahamu wake kwa namna gani anavyomwangalia mwanamke. Kwa hiyo ufahamu ambao utakuwa unamwangalia mwanamke uwe ufahamu kulingana na ukweli, usiwe na mawazo mengine ambayo ni nje na kusifu uumbaji, kusifu jinsi alivyo. Hicho ndio kitu ambacho lazima tupate kukielewa. Na ni kama vile mtu anapoenda sokoni, utakuta kwamba kuna aina mbalimbali za matunda. Kuna tunda ambazo unaweza ukaziona, unapoziona hazikutamanishi kweli kweli, lakini kuna zingine ambazo unaweza ukaona ukasema, wow, hii ni nzuri tunda eh. Tayari umeshaanza hata mate utakuta inachamuka ndani. Ni kama vile unapenda kula nini. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa ni nini ambacho kinatendeka. Kwa hiyo namalizia kusema kwamba kaka zangu na dada zangu, mwili wa mwanamke ni mafundisho. Mwili wa mwanamke ni mafundisho. Sasa hao wanawake wengine ambao wanavaa nywele bandia, wigs kama jinsi tulivyosema, wanaojichubua ngozi, yani mkorogo, mambo kama hayo, mwili wao pia ni mafundisho, lakini mafundisho mabaya. Sikilizeni vizuri, hayo ni mafundisho mabaya. Ni mwili una mafundisho, lakini hayo mafundisho kwa wanawake ni mafundisho mabaya sana, sio mafundisho mazuri, kwa sababu kuna wanawake ambao labda wanajijua jinsi walivyo, wana maumbo. Sasa watapenda kutumia maumbo yao katika lengo la kutongoza wanaume, kwa mfano. Hayo ni mafundisho mabaya. Atapenda kwa sababu yuko hivyo. Utakuta kwa mfano anapita barabarani, kweli mtu anasifia, lakini kumbe ndani ni mwanamke ambaye ameharibika kabisa, anafanya mambo ya ajabu ya uchafu ambao wa kupindukia. Haya ni mafundisho mabaya, huu ni uchafu, sio vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, hiyo ndio siri ya maumbo ya mwanamke. Na wakati mwanaume anapomuona mwanamke kwenye maumbo hayo, ni kitu gani anachojihisi, ni nini anachokiona zaidi sana? Nafikiri kwamba nyote mnajua na mnatambua vyema kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zuhura 100 mzaliwa wa pili. Loba anaendelea kujitukuza. Ikiwa mtakuwa na maswali, bila shaka mtaenda kuyauliza, ila napitisha kwanza wimbo, halafu mtakuja.